Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na warafiki. Gen Z sasa hivi wameamua kabisa, yani wanacharaza.
Waljudhami wassayyi al-asqami wadhalhi waddaini wa min alhammi wa min alhuzni wa min albukhli walghalabati arrijali wa min an uradda ila ardhali العمر وفتنة الدنيا ومن علم لا ينفع وقلبي لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجابها والذلة والمسكنة والكفر والفسوق والشقاق والسمعة والرياء ومن السمع والبكم والجنون والجذام والسيء الأسقام وضلاع الديان ومن الهم ومن الحزن والبخل وغلبة الرجال ومن أرد لي أرذال العمر وفتنة الدنيا ومن العلم لا ينفع قلبي وينفع وقلبي لا يخشى ومن النفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. وصلى الله على سيدنا Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tayari imemaliza hiyo. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah.
Allahumma amin.
Asante, asante. Kwa hiyo hao Waislamu wawili,
Samahani kwa kuchukua muda, kwa sababu mimi nakuwa nasoma kitabu ni dua maalumu, so hiyo mpaka ifike pale mwisho. Kwa hiyo hii ni dua fupi niliyoisoma.
Okay, umeeleweka. Basi tutamaliza kabisa dua tatu, tutamaliza na dua ya Tanzania Gen Z. Okay, basi utaangalia muda Tanzania Gen Z. Dua ya Jamili ilikuwa ya vitabu, kwa hiyo ilikuwa ye mwenyewe ndo ataicontrol. Kwa hiyo Gen Z, malizia dua upande wa Waislamu mwe watatu, baadaye tuanze Wakristo. Tuna saa Temba na kuna mmoja si ameshuka, alikuwepo hapo. Malizia basi Tanzania, karibu.
Okay, sote tuombe kwa imani zetu, tuweke nia na tuweke nia kwamba Mungu atubariki katika kila kitu ambacho tunaenda kukifanya bado masaa tu machache yaliyobaki, tuweze kuikomboa nchi yetu na tuweze kupata haki katika wale haki za ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu waliouawa kikatili, na hatimaye Samia na watu wake na CCM iondoke kwenye madaraka yote. Kwa hiyo wote tuweke imani na tuswali kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idza waqab, wa min sharri nafasati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idza hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud.
Wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sote hii dua nitayosoma ni kwa ajili ya wale wadhalimu wote waliofanya dhulma kwa ndugu zetu. Mungu awalaani na washushie adhabu na ghadhabu zake na moto wa jahannamu uwaunguze katika hii dunia. Pia watateseka, na bado kuna moto baada ya kuingia kaburini, na baada ya hapo pia huko kuna moto mwingine unaowasubiri ambapo siku ya kiyama watasimama mbele za haki. Kwa hiyo tusome kwa imani sote, tuweke nia kuwalaani hao wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa ufawwidhu amri ila Allah. Inna Allaha basirun bil ibad. Fawaka Allahu sayyiati ma makaru la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Fastajabna lahu minajjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yansasum su'un ma sha Allahu la hawla wa la quwwata illa billah. Ma sha Allahu lama sha an-nas ma sha Allahu wa in kariha an-nas. Hasbi ar-rabbu minal marubin hasbi al-khaliqu minal makhluqin hasbi ar-raziqu minal marzuqin hasbi Allahu rabbul alamin. Hasbi man huwa hasbi hasbi man lam yazal hasbi hasbi Allahu la ilaha alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sote tusome na tuweke nia na naenda tunaomba kwa pamoja. Mungu atubariki katika jambo letu la masaa machache tu yaliyobaki. Atulinde, malaika wa ulinzi, malaika wa baraka na rehma wawe na sisi katika kuanzia mwanzo wa safari yetu mpaka mwisho wa safari yetu, mikoa yote, miji yote na wilaya zote. Kila mmoja anaenda tunaotoka tukaandamane. Mungu atulinde na atubariki na tuwezeshe kuwezesha hii jambo letu liweze kufanikiwa. Pia nitawaombea wale wanaharakati wote, Mungu awabariki sana. Tunaanza na kaka Sama, kaka Habil, kaka Nuruvazi, Maria Sarungi, kaka Sativa na wale wote ambao wanafanya harakati zote za kuandaa hizi live, hasa kina Balkisi na wote ambao wako kwenye live saa hizi wako wanafanya ushirikiano kwa ajili ya hii taarifa zote ili wafikie wananchi, ili tuweze kuikomboa nchi yetu. Mungu awabariki, awahifadhi na awalinde katika kila kitu ambacho tunakifanya. Pia sasa tufanye laana kwa hao wote ambao wamefanya udhulumaji na wametesa ndugu zetu, wameua ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu kwa kuua kikatili, na wamefanya ubadhirifu kwenye hii nchi, wameiba rasilimali zetu na wamefanya juu chini kuchezea mali zetu na kuwauzia watu ambao na kujinufaisha wao wenyewe bila kunufaika wananchi kunufaika wananchi wote. Kwa hiyo Mungu awalaani na washushie adhabu na ghadhabu na awashushie moto wa Jahannam. Tunaanza na tutawataja kwa majina. Tunaanza na Samia Suluhu Hassan. Mungu akulaani, akuadhabishe, akughadhabishe, akutilie moto wa Jahannam uangamie hapa duniani.
Afu tunaenda kwa Kikwete, wewe umefanya ubadhirifu mkubwa sana, umecheza na rasilimali zetu, umeua watu wetu, umeua ndugu zetu, umeua jamaa zetu, umefanya kutuma watu wamteke polepole, wawateke wananchi wengine ambao bado wako kwenye utekaji wenu. Mungu awalaani, awashushie adhabu, awashushie ghadhabu, awashushie moto wa Jahannam na mwapate kuangamia hapa sasa hivi. Muda huu tunaoongea, moyo wenu, roho zenu ziwasute muda huu. Wewe Kikwete, tunaenda kwa Ridhiwani Kikwete, wewe pia umekuwa na kama badala ya kuwa kioo cha jamii, umeenda kuungana na baba yako na kufanya ubadhirifu kwenye hii nchi yetu. Mungu akulaani, akushushie adhabu, akushushie moto wa Jahannam, upate kuangamizwa wewe Ridhiwani Kikwete. Tunaenda kwa Abduli wa Samia. Wewe umefuata nyayo za mama yako, unamlinda, unajifanya usalama wa taifa, unawachukua watu wa usalama wa taifa, unajiweka kwenye mikono yao. Mungu akulaani, akushushie adhabu, akushushie ghadhabu, akulaani uangamie na upate kuangamia sasa hivi muda huu tunaoongelea. Tunaenda kwa Angel Kizinga, umekuwa mchawa wa mama, umekuwa sio mama yule, ni sio mama, siwezi kumuita mama. Umekuwa chawa wa Samia, umekuwa naye wala huna kitengo chochote huku serikalini, na mtoto wako mmefanya badhirifu, mmechukua rasilimali za wananchi, umechukua. Sisi tunaumia, sisi hatuna chochote, lakini ni mmechukua kila kitu chetu na mmekiuza. Mungu awalaani, awashushie adhabu, awashushie ghadhabu, awashushie moto wa Jahannam mpate kuangamia muda huu tunaoongea. We Rostam Aziz, Rostam Aziz umefanya ubadhirifu, umeunga, mpaka leo unachukua pesa zako, unachukua hizo sio pesa zako, pesa za wananchi umeiba, umechukua, unawaonga wakina TikTok, unawaonga wakina Instagram wafunge wana. Tena nilisahau kumtaja Dada Mange kwenye maombi yangu. Mungu akulinde, akubariki na akupe maisha marefu sana Dada Mange. Yani umechukua pesa za wananchi wewe Rostam Aziz, leo hii unaenda kuwaonga wakina Instagram na Meta, na mnatuma barua kwamba eti tutafunga hii Meta ya Tanzania. Mpate kulaaniwa na hamtofanikiwa hata siku moja. Mpate kulaaniwa. Mungu ashushe adhabu, Mungu ashushe ghadhabu, Mungu ashushe moto wa Jahannam juu yenu sasa hivi, pate kuangamia. Wewe Mafuele umefanya ubadhirifu, umeua ndugu zetu, umeua marafiki zetu, jamaa zetu. Mungu akuangamize kwenye moto wa Jahannam, upate kuangamia muda huu tunaoongea, upate roho yako ikusute na uweze kupata adhabu za Mungu sasa hivi. Mungu akushushie laana. Wewe Mkunda umekuwa amri jeshi mkuu, mama akakuweka, siwezi kumuita mama, samanini sana, Samia akakuweka pale kwa ajili ya kulinda taifa letu. Unaenda kufanya nini? Umeua ndugu zetu, jamaa zetu, umeua marafiki zetu, umechukua bunduki, mmetumia silaha kama kigezo cha kuua ndugu zetu, badala ya kutufanya sisi wenyewe tu mtulinde, lakini badala yake mmeenda kutuua. Mungu awalaani, akushushie ghadhabu, akushushie adhabu, awalaani, awashushie moto wa Jahannam. Mkunda, wewe, nimesahau majina yao jamani, muweze kuandika hata komenti ili niweze kuwakumbuka wote, mpate kuangamia muda huu mliofanya moja au mbili kuteka ndugu zetu, marafiki zetu, mmeua, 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 nasema mara tatu, mmeua na mmedhulumu nafsi. Hizo nafsi zitawasuta. Na wasema hivi, nafsi zitawasuta. Mungu ashushe laana, awashushie adhabu, awashushie ghadhabu, awashushie moto wa Jahannam mpate kuangamia. Sote tuseme Allahumma amin. Asanteni sana.
Okay, naona maombi yameenda vizuri. Okay, Kwa hiyo sasa hivi dada Zawadi wataingia Wakristo.
Ya Wakristo.
Kwa hiyo utabidi sasa waulize kwa comment. Mimi nimejaribu kuwa naye wa uhakika ni huyu hapa mmoja,
Yep. Ya, nimewaambia hapa waandike.
huyu Satemba, yeye aliandika. Basi wewe waangalia hapo, akiandika utawapandisha. Hapo yupo mmoja anaweza akaanza kabisa. Satemba, karibu.
Aliyepanda ni dhehebu gani?
Mimi ni Mkristo Msabato.
Msabato sijui ni ataje yeye mwenyewe atasema.
Ehe,
Ah, Msabato, sawa. Jamani, tunahitaji Roma, tunahitaji Lutheran, KKT kama yupo hapa chini kwenye comment.
yes.
Tunahitaji mchanganyiko. Tukipata tumeshapata Sabato hapo, tunahitaji Roman Catholic, tunahitaji KKT. Andika kwenye comment hapo tukupandishe. Na yule Mtanganyika yule wa Mzimu kama amesharudi, request hapa. Roman, ukiandika kwenye comment make sure umesha request kule ili nikupandishe. Mr. Right, niombee kwa niaba ya KKT, sawa. Na mwingi, aya, kuna Mr. Right na nani tena huyu? Aya, nimeshawaona nawapandisha. Endelea nani, endelea Satemba.
Mimi naitwa Saa Tembea. Najua wengi mnakosea, lakini naitwa Saa Tembea.
Ah, Satembea ya.
Ninapenda kutoa, yes. Napenda kutoa shukrani kwa sababu Tanzania mpya inakuja. Ninaona Tegeta kwamba watu wameshatoka saizi na ukanda wa Gaza aka Kimara watu wametoka. Sasa tunabidi tumshukuru Mungu kwa sababu huu wakati ni wakati ambao tunapiga simu moja kwa moja kwenda kwa muumba wetu. Tuombe. Kama ukipata nafasi fumba macho, kama hujapata nafasi tuendelee. Asante Mtakatifu, mtakatifu uliye mbinguni, Mungu ambaye uliziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. E Baba, wana na binti zako tumekusanyika sehemu hii, japo ni kwa network, lakini wewe ulikuwa na kusudi la kuwapa maarifa wanadamu ya kutengeneza hizi network tuweze kukusanyika. Baba, tunakuja mbele zako, tunakuja kuomba Tanzania, Tanganyika yetu ikapate haki. Tanganyika yetu imekuwa imedhulumiwa ndani ya miaka 64, lakini Baba, wana na binti zako tunalita jina lako. Huu usiku ni usiku wa saa 7. Baba, tunakuja mbele zako, tunalia na wale wote ambao wametudhulumu haki yetu. Baba, tunakuja mbele zako, yeyote ambaye ameenda kinyume na mapenzi yako, yeyote ambaye ameenda kinyume na watu ambao ulisema wanapokusanyika watu wewe uko pamoja nasi. Baba, angalia wana na binti zako. Uliumba Tanzania na dunia na vyote vilivyomo, lakini ulitubariki na ukasema tuzaliwe hapa Tanzania. Baba, Tanzania imevamiwa na majambazi. Baba, Tanzania imevamiwa na mashetani, lakini Baba, tunajua mko uko pamoja nasi Tanzania. Baba, kama wale wenye ukoma walivyotoka na wakaamua kwenda kupambana pamoja na ukoma wao, uliwabariki na hatimaye Waashami walikimbia. Baba, tunahitaji kesho kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, sisi tunaenda kutekeleza lile jambo ambalo kama watu wa ukoma walivyofanya. Tutoke kwa kishindo, tutoke, tusiogope kitu chochote Baba, na hatimaye Waashami watatukimbia Baba, kama ulivyoamuru wana Israeli wazunguke Yeriko mara 7. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba Baba, ikikupendeza, ikifika mara 7 ni sawa, lakini ikikupendeza hata mara 2 tu, ukuta uliojengwa na mafisadi, ukuta uliojengwa na wadhalimu ukaanguke. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba, kwa sababu tunataja mifano hai, kwa sababu uliwatendea watu waliopita, na sisi tunataka matendo yale yale, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye upo, uliyekuweko, uliyekuwako na utakayekuja. Baba, Daniel, Meshaki na Abednego walitupwa na mfalme Nebukadneza ndani ya tanuru la moto lilikuwa limechochewa mara nyingi na moto ulikuwa mkali, lakini Baba, kwa sababu walikuita jina lako, walikuamini, walikusujudia wewe, walikataa kusujudia mafisadi, walikataa kusujudia vitu ambavyo wewe huvitaki Baba, na uliwaokoa kwa mkono wako. Sasa Baba, watoto zako tunakuja mbele zako tukiomba, Kama uliokoa Daniel, Meshaki na Abednego, sisi wa Tanzania ambaye tumezaliwa hapa Tanganyika hii tunahitaji mkono wako ule ule ukatuokoe Baba na hawa wadhalimu Baba, kwa sababu wamemwaga damu kama vile watoto wa Adamu, mmoja aliyemwaga damu, damu ya mwenzake ikamlilia. Baba, tunaomba hiyo damu zilizomwagika zikawalilie wao na kizazi chao, kwa sababu hawajui nini ya kumaana ya kumwaga damu. Damu itawalilia vizazi vyao hata 10 vijavyo, kwa sababu wameenda kinyume na mapenzi yako Baba. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba sisi kesho katuamshe tukiwa na afya njema, lakini wapinzani wetu madhalimu kawape homa, kawape hofu, kawape kuogofya, kwa sababu utukufu wako utakuwa pamoja nasi, utakuwa pamoja nasi, ambaye ulituchagua, ambaye ulibariki Watanganyika tuzaliwe hapa. Baba, tunakuja mbele zako hapa sasa kwa imani zetu wote, Wakristo, Waislamu, wasiokuwa na kuabudu kitu chochote. Baba, tunaomba tukashikamane hiyo kesho, tutoke kwa kishindo hadi Yezebeli na watu wake wakakimbie na wakaogope, wakasema huu ndio mpango wa Mungu mwenyewe alikuwa anawataka. Baba, tunahitaji Tanganyika huru, tunahitaji Tanganyika ambayo uliweka dhahabu, uliweka kila kitu, kila mmoja akafaidi hii Tanganyika. Baba, asante kwa sababu umesikia maombi yetu na utaenda kutenda vile ambavyo tumekuomba, kwa sababu tuko hapa watu wengi sana, katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye hai, amen. Jamani, nimemaliza.
Asante, asante Satemba, Satembea. Sasa hapa kuna mmoja alipanda Jesus Crisis, sijui ameenda wapi. Jamani, ombeni basi Mr. Right, umesema unataka uombe. Jamani Christian, tunahitaji watu watatu.
Labda nani naye huwa anaomba ha? C6 au
C6. Ya C6 ya C6 unaomba kwa dhehebu gani?
Ni Mkristo.
Ah, unaomba kwa dhehebu gani? Yani Roman wapi? Dhehebu lipi?
Pentecoste,
Ah, Pentecost.
FPCT. Yeah.
Okay, na si ndo Satembea ndo umeomba kwa dhehebu hilo eh?
Satembea si msabato?
Mimi nimeomba, mimi ni msabato na nikawakilisha na Wakristo. Kama watakuwepo basi na wengine wazidi kuomba, kwa sababu sisi wote ni wamoja tu. Wazidi kuomba, yani maombi yana nguvu.
Ya, ndio maana tunasema tu,
Ah, yani tulisema tu hivyo leo kwa sababu leo ni siku ya mwisho, watu waombe wengi.
eh,
Watatu Waislamu wamesoma watatu na Wakristo watatu, baadaye watu wataendelea kupiga nondo.
Ni kweli.
okay, kuna huyu anaitwa Miss Maki, ngoja nikupandishe KKT. Haya, nani endelea C6?
Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, uliyekaa juu ya yote katika dunia hii. Dunia hii iko mikononi mwako Yehova. Uliyekaa juu ya umeumba dunia hii katika maarifa na hesabu ambazo mwanadamu kuzitambua ni uongo. Wewe ndio unayejua asili ya mwanadamu, anaishi kwa pumzi yako Bwana Yesu. Tazama anga hili la Tanzania tunaliweka mikononi mwako Yehova. Wewe uliyesimama juu ya yote, unayejua kesho na kesho kutwa na miaka na miaka. Wewe ulikuwako kabla hapajakuwako misingi ya ulimwengu. Tunasema asante kwa huruma na upendo wako juu ya maisha yetu. Hata sasa tupo kwa ajili ya upendo wako. Mfalme wa amani, unaweka juu ya yote. Bwana Yesu, tunaomba moja kwako Yehova. Tunakabidhi Tanzania hii mikononi mwako. Kila uvuli wa mauti unaotajwa katika anga hili la Tanzania tunavunja na kuharibu kwa mamlaka na nguvu iliyo ndani ya jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tunaharibu kila mamlaka ya mauti, tunavunja kila nguvu na kila mipango ya inuka inayoinuka inayopangwa kutoka kuzimu ya kunywa damu za watu. Tunafuta kila aina ya laana na maagano yaliyoingia katika chama hicho ambacho ni haramu. Ee Mfalme Muumba mbingu pamoja na nchi, asitamke Mtanzania hata mmoja aliyevunjika mguu, aliyenyanyaswa, aliyepigwa, akanayejilaumu kwa namna yote ile. Tunavunja malalamiko katika mamlaka na nguvu iliyo ndani ya jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mfalme wa amani, wewe uketi mahali patakatifu sana, mahali palipoinuka juu. Tunaamini kwamba wewe ndio yoyote katika yote. Mfalme, tunakuita wewe. Tumetambua wewe upo, ndio maana tuko wewe, tunakuita wewe.
Hatuwezi kufanya jambo lolote katika dunia hii bila msaada wako Yehova. Tumeamini upo, ndio maana tumekuita na kushirikisha jambo hili. Maana kwa akili za kibinadamu hatuwezi Yehova. Tumekuita wewe tukiamini kwamba wewe ndio utakayeweza kutufanikisha juu ya jambo hili. Bwana, mwanadamu ameumbwa katika kiburi. Huenda mambo yote tunayopitia tulikusahau wewe Mungu, ukaamua kumleta adui ili tukurudie wewe Bwana Yesu. Huenda hili limekuwa ni kumbukumbu ya kutukumbusha. Maana umesema katika maandiko matakatifu ya kwamba Israeli walipokuwa wakikukosea ulikuwa ukiwainua adui zao ili wapate kukukumbuka. Mungu, tumekukumbuka Yehova. Tumekukumbuka wewe Mungu wa kweli. Tumekukumbuka, turudie tena. Tunakuomba rehema Yehova. Huenda tulikosea hapo, viongozi wa nyuma tuliwakosea. Huenda tulikosea kwa namna ambayo bila kutambua kana katika fikra za kibinadamu. Tunaomba utuhurumie. Tuhurumie Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema. Simama kwa zamu yako Yehova. Simama kwa zamu yako. Tazama Tanzania hii. Kila mwanadamu unayemjua yuko ndani, kila mwanadamu ambaye tunamuona katika nchi hii, wewe unamjua. Tena umesema ya kwamba unamjua kabla pajakuweko misingi ya ulimwengu. Unajua kwenda kwake. Hesabu ya miaka yake umeiandika kwenye viganja vya mikono yako. Bwana Yesu, mkono wako ni wa kipekee sana. Huruma zako ni za kipekee sana. Hatuna namna, hatuna mtu mwingine wa kumlilia zaidi yako wewe. Hatuna jeshi, hatuna mtu yeyote katika nchi wala kiongozi yeyote wa kutufariji. Zaidi sana Mungu, tumekuita wewe, maana wewe ndio mfariji wetu. Mwanadamu anapokosa tumaini na kuona giza mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, basi imepaswa kurudie wewe Mungu. Nasi tumekurudia wewe, tumekukumbuka wewe Mungu wa mbingu na nchi. Hakuna mwanadamu atakayeweza kusimama kwenye jambo hili zaidi yako wewe. Tunaweza tukatoka kimwili katika fikra na akili za kibinadamu, lakini Mungu tusifanikishe. Lakini kwa neema yako uliotupa tunaamini tutafanikisha. Kwa nguvu zako na kwa neema yako na kwa upendo wako juu ya maisha yetu, Mungu tunaamini ya kwamba utatufanikisha. Hata kutupa kumbukumbu ya kwamba wewe upo. Ni si kwa akili zetu, wala si kwa ujanja, wala si kana kwamba tuna kumbukumbu nyingi sana, bali ni kwa neema yako na nguvu zako Yehova. Tunakuita wewe uliye Mungu wa kweli. Tunakuita wewe Mungu ambaye umetuumba na tunaishi kwa pumzi yako. Wanadamu hakuna kitu tunachoweza kufanya kwa namna ya nguvu au ya akili au ya maarifa yote. Hakuna. Bali Mungu tunatambua kwamba uwepo wako ndio jinsi ya kushinda sisi. Uwepo wako ndio tutakavyojisifu sisi. Mungu, tunakuita wewe mfalme. Tunakuita wewe Mungu wa kweli. Tunakuita wewe mfalme wa mbingu na nchi. Pumzi hii si kwa maana kwamba tunaishi ni kwa ujanja, wala tunakula vizuri sana, wala tunatembea kwa kujivuna na kusema maneno yasiyofaa. Bwana, si kana kwamba ni kwa ujanja, bali wewe tunakuita Mungu. Tunaamini kwamba wewe ndio uliotufanikisha haya yote. Na hata kufika siku ya leo ambayo ni tarehe 9 hii ya leo Mungu, si kana kwamba tumepangilia kwa mipangilio ya kibinadamu wala hesabu za kibinadamu, bali ni kwa maarifa yako na kumbukumbu zako na damu na hili Mungu unakwenda kuliandika katika mkono wako mtakatifu. Tazama Daniel ulimkumbusha kumwambia, hakika wanangu nimewapeleka katika wamishoni miaka 300. Nao ukamkumbusha katika kumbukumbu zile, ukamwambia, tazama akisimama mmoja katika dunia mkamilifu, nami nitairudia nchi na kuirehemu. Bwana, tumekukumbuka Watanzania, tumekukumbuka Yehova. Tazama tumekukumbuka wewe. Wewe ni Mungu mfalme wa mbingu na nchi. Tupoteza ndugu zetu katika namna ya aibu, tupoteza ndugu zetu katika namna ambayo haifai kusema katika ulimi wa kawaida. Hakuna namna tunaweza tukazungumza katika namna ya kawaida, Mungu wa mbingu na nchi. Hakuna namna tunaweza tukazungumza katika akili ya kibinadamu. Bwana, tunakuita wewe, maana wamekufa wengi mno, wamekufa, wamekufa, wamekufa. Damu imemwagika juu ya ardhi, na umesema mwanadamu, damu yako imemwagika juu ya ardhi, nayo inalia mbele ya kiti chako cha enzi, kama jinsi ilivyo kumbukumbu katika Habil na Kaini. Kaini alipomwaga damu ya mwenye haki mwenzake mdogo wake Habil, Mungu ulimwambia Habil ya kwamba tazama, damu ya ndugu yako inanilia kwenye ardhi. Habil alikujibu kwa kiburi akakwambia kwamba Kaini alikujibu kwa kiburi akakwambia kwamba umeniweka kuwa mlinzi wake. Mungu, tazama sisi hatutakujibu hivyo kwamba umetuweka kuwa mlinzi wa hao waliokufa. Hapana Mungu, sisi hatutajibu hivyo Mungu, wala sisi kwamba ni wakamilifu kuliko Kaini, bali tunakulilia we Mungu wa mbingu na nchi, uturehemu, utusamee Mungu tulipokukosea, utuhurumie Mungu mfalme wa mbingu na nchi. Tazama hata watawala wote Mungu, ikiwa wamefanya jambo lolote la kutufanya tukaingilia jambo hili Mungu, utuhurumie Mungu mfalme, utuhurumie Yehova, utuhurumie Bwana Yesu. Wasamee hata hao ambao wameingia katika maagano yasiyokupendeza wewe, wasamee Yehova, maana tunaomba kwa niaba yao. Mfalme, nao umesema mmoja mwenye haki akisimama akaomba utarejea nchi. Tazama hata Ibrahimu aliposimama, ulimwambia Ibrahimu nakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Ibrahimu alibishana na kushindana na wewe Mungu, hali akijua kwamba wewe ni Mungu unaishi kwa pumzi, yeye anaishi kwa pumzi yako. Lakini alikwambia ikiwa utakuta watakatifu wawili au mmoja, je, utaiangamiza Sodoma na Gomora? Ukamwambia hapana, la hasha.
Akakwambia Mungu, je, wakiwa 20? Ukamwambia hapana, la hasha. Nasi tunakuita Mungu mfalme wa mbingu na nchi, tukikwambia ya kwamba ikiwa watakatifu wapo wawili au mmoja katika ndani ya nchi ya Tanzania, je, Mungu utaacha wakafa tarehe ya 9? Mungu, tunaamini kwamba utasema hapana, maana wewe ni Mungu mwenye haki, na umesema mwenye uwezo na nguvu ya kutoa pumzi ya mwanadamu mwenzake ni wewe pekee. Nasi tu Mungu tunakuita wewe, Mungu wa mbingu na nchi, uliomfanya mwanadamu kwa mikono yako, hata ukaona fahari yako ya macho ilikupendeza, ukamwita malaika aliyemzidi mwanadamu, maana ulimuumba malaika kwanza, ndio mwanadamu akafata. Lakini kwa neema yako Mungu na nguvu na upendo uliompenda huyo mwanadamu, ukamwita malaika yule uliomuumba hapo kwanza amsujudie mwanadamu, ukampa mwanadamu dunia haimiliki, ukaumba samaki na nyangumi ambao ni wana mwili mkubwa kuliko hata huyo mwanadamu, lakini ukampa mwanadamu amiliki. Ni upendo wa namna gani hii, Mungu wa mbingu na nchi? Lakini si wanadamu tumekuwa tukisahau, tukitamka maneno ya ajabu katika ndimi zetu, katika fikra zetu. Bwana wa majeshi, Mungu mfalme wa mbingu na nchi, tuko tunapiga goti mbele ya macho yako, tunaungana na wazee 24 mbele ya kiti chako cha enzi, tukisema utuhurumie Mungu wa mbingu na nchi, utusamee tena Yehova, uturudie usiku wa leo, tunakabidhi mikononi mwako Mungu wa mbingu na nchi. Tunapoipokea masaa haya yaliyobakia, Mungu utazama Mtanzania atakayetoka, Bwana ukamrehemu, Bwana ukamsamehe, Bwana ukampe tukio jingine tena jipya, ukampe furaha. Bwana tunakuita wewe, Bwana tunakulilia wewe, Bwana tunaamini ya kwamba wewe ndiye kila kitu juu ya yote, Mfalme wa amani, Mfalme usiyeshindwa jambo lolote, wewe ule kwako, wewe usiyeshindwa jambo lolote, wewe ambaye hujawahi kujifunza katika mwanadamu, wala hujawahi kujuta katika kazi zako, wala haujawahi kujutia juu ya maamuzi yako Mungu wa mbingu na nchi, ukasema hapana, hapa nimekosea, ngoja nirudi. Haijawahi kutokea. Wewe umekamilika katika yote, katika yote. Mungu mfalme wa mbingu na nchi, hesabu zako hakuna mwanadamu anaweza kuzipiga. Wewe ndio Mungu unayesema ya kwamba unajua hesabu za nywele za kila mwanadamu. Wewe umemjua mwanadamu kwenda kwake, kulala kwake, hata kutembea kwake, hesabu za hatua zake unazijua, miaka yake unaijua. Tazama kila mwanadamu atakayetoka leo hii katika nchi ya Tanzania, Mungu wa mbingu na nchi, na naleta siku hizi, naleta maanga haya, naleta mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, pande zote za dunia, mipaka yote ya Tanzania. Mungu wa mbingu na nchi, ninakuomba Mungu wa mbingu na nchi, masikio yangu yasisikie kilio, yasisikie mtu kuumia, yasisikie malalamiko, bali yakasikie shangwe na furaha iliyotoka mikononi mwako Mungu mfalme wa mbingu na nchi. Sina jambo jema la kuzungumza mbele ya macho yako, lakini Mungu neno moja tunaleta mbele ya macho yako Mungu wa mbingu na nchi. Tunaomba tukabidhi tena nchi hii mikononi mwetu. Tunaomba tukabidhi tena nchi hii mikononi mwetu. Iondoe katika mikono ya dhalimu. Maana umesema endapo mkinisahau na mkasogea mbele, mimi nitawainulia adui zenu. Mungu tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Baba. Tusamehe tena. Utuhurumie wewe Mungu wa mbingu na nchi. Tumekumbuka ya kwamba upo na ndio maana tumekuita. Umesema palipo wawili au watatu nao utakuwa katikati yao. Tazama Mungu, tumezidi hata hesabu ya neno lako Mungu wa mbingu na nchi. Tupo ni 1200 Bwana. Tumezidi hesabu ya mikono, hesabu ya neno lako Mungu. Lengo ni tunakuomba urudi tena Baba. Rudi tena Yehova. Rudi tena Mfalme, e Mungu. Lakini ikiwa nimesema au nimeomba kwa tamaa, Bwana, unihurumie, mimi ni mwanadamu. Nainamisha kichwa chini Mungu, unihurumie, mimi ni mwanadamu. Maana umesema katika neno lako ya kwamba mnaomba kwa tamaa. Bwana, nisamehe, huenda nimekuomba kwa tamaa. Nisamehe Yehova. Unihurumie. Hurumia hata kama kuna wengine wameomba kwa tamaa Bwana, uwahurumie Mungu wa mbingu na nchi. Bali tunakuita wewe Mungu uliye juu ya yote, utusamehe Mungu. Tunakuomba tukabidhi tena nchi hii mikononi mwako. Tutaitunza na kujua ya kwamba hizi rasilimali ulizotupa ndani ya nchi, ukapiga mipaka, ukatukabidhi Mfalme. Geuza kila kijana wa Kitanzania Mungu wa mbingu na nchi. Kila kijana wa Kitanzania aliyelogwa kwa maneno, aliyelogwa kwa damu, aliyelogwa kwa kafara, ili tu asikumbuke nchi yake, ili tu asikumbuke, asione umuhimu wa siasa. Bwana, umesema ombeni wanasiasa, maana wakuu wa nchi wanawekwa na wewe Bwana. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, uturudie tena Mungu, uturudie tena Yehova, uturudie tena Baba wa mbingu na nchi. Tazama utawala huu, utawala huu umekuwa ni majuto, utawala huu umekuwa ni kilio. Mungu mfalme, hurumia watoto wadogo, hurumia wamama, hurumia wasichana, hurumia vijana wa kiume, hurumia wababa, hurumia waliotuzidi hata umri Baba, utuhurumie Mungu, hurumia hata wanyama tunaomiliki, hurumia ardhi ya Tanzania Yehova.
Hurumia hata hii ardhi Baba mbingu na nchi. Hurumia hata hii ardhi Yehova Mungu mfalme Mungu kiti mahali pa juu sana. Dhambi ya Mungu kama tumekukosea Bwana utuhurumie. Tunaamini tumekukosea Mungu wa mbingu na nchi, Bwana unasema tusiseme sisi wakamilifu mbele zako. Tusamehe Yehova. Uturudie tena Mungu mfalme. Uturudie tena Mungu mfalme. Rudisha tena Mungu imani yako kwetu Mungu. Turudie tena Mungu mfalme. Uturudie tena Baba. Watu wamekufa Mungu wa mbingu na nchi. Tunalia, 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 tunalia. Sisi umetuacha tukiwa hai. Sisi na kina nani Mungu zaidi tu ni upendo wako juu ya maisha yetu. Mfalme uturumie. Mfalme uturumie. Risasi zilipigwa mbele ya macho yetu Mungu. Mungu wewe mfalme umetuonyesha mambo magumu na magumu na magumu na magumu na magumu. Waliokufa sio kwamba wenye dhambi sana Mungu, bali wewe ndio umetupa kama somo ya kwamba angalieni kufa kupo hivi, maana mwanadamu ameumbwa kusahau. Bwana utusamee, utusamee, utusamee. Mfalme utusamee, utusamee, utusamee. Uturudie tena mfalme, turudie tena Yehova. Rudi tena kwetu mfalme, rudia watoto wetu, rudia wazazi wetu Mungu. Wenda walikuudhi katika maagano na makafara wakakusahau. Kama wana wa Israeli walirudi wakaabudu ile, wakamwabudu ndama na wakamwambia Musa nitawapiga. Mungu turudie tena. Lakini Mungu aliwasamehe wana wa Israeli baada ya kufanya ndama, wakapoteza imani ya Musa, hali wakijua kwamba Musa yuko hai. Mungu turudie, turudie tena. Wenda Mungu wa mbingu na nchi ulituletea mtu, lakini tukamdharau, tukamkejeli, ukamuondoa kwa uwezo wako ili tuletee huyu wa sasa. Huyu wa sasa anatuumiza, huyu wa sasa anatuumiza. Angalia neno ubakaji, Mungu wa mbingu na nchi halikubaliki katika neno lako, lakini ametuletea ubakaji. Angalia Mungu, watu wamekufa, watu wamekufa, lakini anaongea maneno ya kejeli. Hiyo ni njia ya kwamba Bwana Mungu wa majeshi tukurudie wewe tena. Bwana Yesu, hatuna uwezo wala nguvu wala maarifa ya kumuondoa huyu mama, bali Mungu tunajua wewe Mungu utamuondoa kwa uwezo na nguvu zako. Kwa neno lako umesema, japokuwa adui ataingia kwa njia moja, atatoka kwa njia saba. Nasi tunagonga neno lako muhuri ya kwamba neno lako ni hai na neno lako ni roho. Neno lako ni hai na neno lako ni roho. Bwana, tunagonga muhuri maneno yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo, mfalme Mungu muumba mbingu pamoja na nchi, uliyesimama juu ya yote, mfalme, uturudie tena Bwana. Tunasema amina. Mungu, tazama kila kijana wa Kitanzania, mfalme wa mbingu na nchi, mpe uzima. Kila roho ya mauti, roho ya uchawi uliotoka Nigeria, sijui wapi wapi, Mungu, pande zote za dunia, huenda wameloga vijana wa Tanzania wasiamke, wasitoke. Tunavunja kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Vijana tunawavuvia roho, maana umesema mkitamka nayo itakuwa. Nasi tunatamka roho ya kuvuviwa juu ya maisha yao. Tunatamka uchungu, tunaujaza uchungu katika mioyo yao, maana umesema nitajaza uchungu katika, nitamwaga roho yangu kwa vijana na wazee, nao watatambua siku zao. Mungu, tunaomba tutambue siku zetu. Ee Israel, laiti ungejua ya kwamba wakati uliofaa. Bwana, tumetambua wakati uliofaa. Vuvia vijana, kila kijana wa Kitanzania, hata mgeni aliye ndani ya nchi usiku wa leo Mungu, vuvia vijana wapate uchungu zaidi ya mwanamke aliyeleba, wapate uchungu wa nchi yao, wajue nchi yao inapotea, wanaifaidi Mungu wa mbingu na nchi watu wengine. Mfalme wa mbingu na nchi, weka uchungu katika mioyo yao, weka uchungu katika akili zao, weka uchungu katika fikra zao, watoke mfalme wa mbingu na nchi, wakae barabarani kwa ujasiri usiokuwa wa kawaida, kama wale wakoma walitoka katika namna isiyokuwa ya kawaida, hali wakijua kwamba ni dhaifu, lakini wakijua kwamba uwezo wako watoka kwako, uwezo wao watoka kwako. Nasi tunaamini kwamba uwezo wao wa vijana wa Tanzania watoka kwao, na si kwa akili zao wala maarifa yao wala ujanja wao, bali ni kwa neema yako Mungu Mfalme. Tunajikabidhisha mikononi mwako Mungu wa mbingu na nchi. Tunakabidhi kila kiumbe chenye uhai wa pumzi yako mikononi mwako Mungu wa mbingu na nchi. Tunafunga kila roho ya mauti katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Haitatamkwa mauti mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Tunafuta roho ya mauti, tunafuta roho ya magonjwa, tunafuta roho ya udhaifu katika jina la Yesu Kristo. Ee Mtanzania, ninakuita kwa jina lako, ninakuita kutoka ardhini, ninakuita kutoka mavumbini, ninafuta roho ya mauti katika kichwa chako, ninafuta roho ya mauti katika anga la Tanzania katika jina lako Yesu Kristo, mfalme Mungu wa mbingu na nchi. Nyanyuka, simama Mtanzania, nyanyuka, simama, tambua rasilimali zako. Ee mnyang'anyi ulionyang'anya nchi, tunakunyang'anya katika jina la Yesu Kristo. Tunapindua kiti chako ulichokikalia cha kifalme, tunavunja na tunakipindua. Tunavunja fikra zako, tunaweka uadui wewe na ardhi na mbingu. Hautapata amani popote utakapokuwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaweka vita mataifa mbalimbali wakufate, wakutishe kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta kwa neema yako Mungu wa mbingu na nchi. Ninafuta Samia na kuweka mikononi mwa Mungu wewe. Ninakuweka mikononi mwa Mungu, maana unaishi kwa pumzi ya Mungu. Umetoa uhai wa watu wako, umetoa uhai wa watu wako, umetoa uhai wa watu wako. Hali ukijua kwamba ni kosa lako, umejibu kwa jeuri. Tunageuza kiti hicho katika ulimwengu wa kiroho. Tunageuza afya yako, Tunakupambanisha. Ardhi inatema chakula, ardhi ina mimba ya kutema chakula cha mwanadamu. Mungu wa mbingu na nchi, tunageuza hali ya hewa anayoivuta kwa sasa hivi, Mungu mfalme, ikawe magonjwa yasiyopona, ikawe magonjwa yasiyopona. Inavunja kila roho yake itakayeinuka iliyo juu yake, roho ya mauti ikawa zikamjia roho za mauti katika kichwa chake, zikamjia roho za mauti katika kichwa chake. Ninapeleka roho ya mashaka katika moyo wake, ninapeleka roho kukosa amani katika kichwa chake, ninapeleka kwa jina la Yesu Kristo malaika wa zamu usiku wa leo, ninatuma roho ya magonjwa katika mwili wake, mfalme Mungu wa mbingu na nchi. Lakini si kama mimi nitakavyo Yehova, bali kama wewe utakavyo Mungu wa mbingu na nchi. Neema ikikupendeza imrudie na geuke, lakini kama itakupendeza Mungu amua utakavyoweza, maana umesema lolote mtakaloliomba katika ardhi nalo litakuwa. Tazama, tunaamini ya kwamba Mungu mfalme, maneno haya yatagongwa muhuri. Maana Eliya aliposimama kwa mfalme akamwambia mfalme, mvua haitanyesha miaka 3, nami ninafunga anga la nchi hii. Mfalme aliweka kiburi, lakini Eliya akatamka kwa neno lako kwamba nchi itafungwa miaka 3. Nchi ikawa njaa miaka 3, wanyama wakafa, wanadamu wakafa. Lengo mwanamfalme ajue ya kwamba yupo Mungu wa mbinguni na nchi, Mungu wa Israeli, asimamaye katika hekima na maarifa yako. Mungu, na mimi nasimama kwa zamu yangu. Nasema kwa zamu yangu, Mungu mfalme wa mbingu na nchi, ninatamka roho ya njaa, ninatamka roho ya njaa katika maisha yake. Hakuna Mtanzania atakayekufa njaa, bali yeye atakufa njaa na familia yake na wote walioko serikalini na mkuu uliosimama katika taifa hili, ukinena mabaya juu ya taifa hili, ukinena vifo, ukipanga madhara juu ya watu wako, ninageuza atakurudia wewe, ninageuza atakurudia wewe, ni katika jina la Yesu Kristo Mungu mfalme, uketie mahali patakatifu palipoinuka sana. Na kila mtu aseme amen anayesikiliza. Mungu awabariki na kuwalinda, muwe salama na roho ya siri ikawe juu ya maisha yenu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante, asante sana C6, asante. Haya, twende kwa Miss Maki. Miss Maki, washa mic yako. Kuna mmoja hapa nimeona kwenye comment alisema anataka aombe kwa Roman Catholic. Sijaona request yako. Omba tena request nikupandishe. Mpaka sasa hivi Christian tumeshaomba, wameshaomba wawili. Kaka Sama, hivi Christian wanahitajika wangapi jumla?
Wanne kama sikosei.
Muslim walikuwa ni wanne.
Nasikika hapo ni watatu watatu, si wameomba watatu, wameomba wangapi kule? Si wameomba Waislamu watatu.
Kwa hiyo tunamaliza wa mwisho.
Inabidi kumaliza wa mwisho, halafu baadaye tuanze tu, ziendelee tu nondo za kawaida za kuhamasisha. Maria alikuja tena,
Nilimuona hapa nilimuona kwenye request, lakini wakati nampandisha naona kapotea. Sijui tena kama anaweza akaomba tena. Yeah, lakini nilimuona hapa kwenye request.
ama angekuwepo angesema neno alilokuwa anataka kuja kulisema. Kwa hiyo hayupo hapo kwenye request.
Hapa simuoni tena ya, simuoni. Simuoni. Tuendelee na nani? Tumalizie na wa mwisho upande wa Christian, alafu tuendelee na ratiba nyingine. Miss Maki, washa mic yako tukusikilize. Karibu.
Asante, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa muda na wakati kama huu Mungu ambao umetuweka katika kusanyiko sisi watoto wako Mungu. Tumenia mamoja katika safari yetu Mungu ya kukomboa taifa letu, mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako Mungu tukiomba toba na rehema, mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako tukijikabidhi mkononi mwako kila mmoja aliyeko mahali hapa. Tazama Mungu, hatujaonana, hatujawahi kuonana, lakini umetufanya tuwe wamoja kwa sababu ni watoto wa taifa moja. Mungu wa mbingu na nchi, uliyeruhusu makusanyiko haya, tunaliinua jina lako katika nchi yetu Mungu. Tazama, yupo Yezebeli anayeharibu nchi hii, mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako tukiomba Mungu ukatuondolee Yezebeli huyu, mfalme wa amani. Tazama, ameharibu na kumwaga damu za watoto wako katika ardhi hii Mungu. Ardhi hii inalia damu Mungu toka tarehe 29 na miaka mingi, watoto wako wakitekwa na kuteswa na kunyanyaswa kwa namna mbalimbali Mungu, wakilawitiwa na kubakwa Mungu wa mbingu na nchi, kitu ambacho katika ulimwengu wako Mungu likikataa, mfalme wa amani.
Tazama Mungu wa Israeli, uketie mahali pa juu palipoinuka. Tunaikabidhi nchi hii kuanzia kesho, kuanzia saa hii mikononi mwako Mungu, katika maandalio yote ya safari ya kwenda kutafuta ukombozi wa nchi yetu Mungu. Tukawaondoe wadhalimu wote ambao Mungu wameendelea kuling'ang'ania taifa hili na kula na kunywa peke yao wakiwa wanatanua vifua vyao na kusema kwa sauti Mungu. Tazama Mungu wa mbingu na nchi, ulisema niite nami nitakuitikia. Tazama uisikie sauti hii, mfalme wa amani, Mungu, watoto wako kila mmoja anayezungumza Mungu. Tupo katika maandalio ya kuikomboa taifa na umetupa nafasi wewe, si kwa akili zetu wala kwa mawazo yetu wala kwa ufahamu wetu wala kwa ujanja wetu, bali wewe Bwana, yeye yule jana, leo na hata milele, yeye yule asiyebadilika, mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako tena Mungu, kwa kuwa Mungu ulitupa nafasi, ulitupa muda, ulitupa umoja, ulitupa kuungana Mungu, tukaungana tukawa moja katika njia iliyo moja, mfalme wa amani. Tupe nafasi ya kupiga parampanda Mungu siku ya leo, mfalme wa amani, ambao ni tarehe 9, imeanza pale saa 6, mfalme wa amani. Tunaamini ya kwamba Bwana tutaenda kuipuliza parapanda kama iliyopulizwa katika kuzunguka ufalme wa Yeriko, mfalme wa amani, nao ukaende kudondoka mfalme. Tazama, wapo Mungu viongozi waliojiweka katika serikali hii kwa kujilazimisha wao wenyewe, wanalazimisha kutuongoza ili kusudi kutuibia sisi watoto wako. Tazama, kuna watoto wako ni wanyonge, wako mahospitalini Mungu, watoto mayatima wenye shida mbalimbali na taabu mbalimbali Mungu, hawana msaada, japo umetupa rasilimali, umetupa mali nyingi, lakini wameshindwa kuwahudumia watoto wako mfalme. Wamejihudumia wao na marafiki zao, wanakula mezani na kunywa wakifurahi, wakijiona wao ndio waangalizi ambao wamepewa nafasi. Ila Bwana ulisema kila mtu atashibishwa kwa keki katika nchi yake. Mungu, tazama watoto wako, tunakuja mbele zako mfalme wa amani, ukatuongoze katika safari ya kesho Mungu, ukatuongoze katika kulikomboa taifa letu Mungu, ukatupe nguvu, ukatupe nafasi mpya mfalme wa amani. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana hukutuacha. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana umetembea nasi kuanzia hatua ya kwanza hata sasa Bwana. Tunayo Mungu mambo mengi katika nchi yetu Mungu ambayo tunahitaji tukuambie. Yapo mengi katika kila mipaka, kila kabila, kila kijiji, kila tarafa, kila mkoa. Mungu, endelea kusimama, watoto wako wakainuke. Kawabadilishe wote wale waliotengenezwa kwa kushawishiwa na pesa, kwa kushawishiwa na vitu na zawadi mbalimbali, ili wakaisaliti nchi yao. Mungu, geuza akili zao, maana wewe ndio mwenye mamlaka katika fahamu zetu. Wewe ulitujua hata kabla ya kuumbwa katika tumbo za mama zetu. Mungu ulitujua, ulitujua hata kabla ya chochote mfalme, tutakuwa katika nchi hii na tutakuwa watu ambao tutasimamia imani na kulikomboa taifa letu. Tazama Mungu, wapo watoto wako wengine wameshawishiwa, wamegeuka, wamekuwa Yuda, lakini Mungu, kwa mamlaka yako unayo nguvu ya kuwageuza na kufata njia iliyo sahihi Mungu, kuwaondoa wadhalimu wa nchi hii katika nafasi zao walizojiweka na kuzuia watoto wako wasipate chochote. Tazama Mungu, tunawaleta wote mikononi mwako, watoto na vijana wote wa Tanzania, wamama wote, wote waliojiandaa kwa ajili ya maandamano haya. Mungu, kawape nguvu, kawape ujasiri, kawape kujiamini. Hatuna mwingine zaidi yako wewe tunayekutegemea, mfalme wa amani. Tunaamini ya kwamba nguvu yako ni kuu na ya ajabu, na wewe inatenda kazi Mungu. Tazama ardhi inanena Mungu na mbingu zinasikia. Tazama damu za watoto wako zilimwagika, madamu ya maelfu na maelfu yalikulilia. Tazama Mungu, ukatuonyeshe ukuu wako kwa wakati huu sasa. Tunakutegemea wewe peke yako Mungu, tunakuweka mbele wewe peke yako Mungu, ukawatie upofu, ukawape ububu wote wenye vinywa, ukawabane na mikono, ukawazuie wenye kuinua silaha Mungu, ukawatie upofu wasione, bali wakaone lile ambalo limeandaliwa katika ukombozi wa nchi ya Tanzania, na ikawe ni historia Mungu katika kupambana na kulikomboa taifa letu. Baba wa mbinguni, isiwepo damu hata moja itakayoenda kudondoka tena katika ardhi kwa ajili ya kulikomboa taifa.
Sisi simama Mungu, ukawe ngao na kigao mbele yetu, ukatulinde Mungu, ukatuongoze Mungu katika kila hatua tukaenda kukanyaga Bwana, ukawe pamoja nasi. Tazama kila mahali, kila mkoa Mungu, ukawainue watoto wako Mungu, wasipate kushawishiwa na yeyote, bali wakakuone wewe peke yako ukiwaongoza katika maandamano ya amani, mfalme wa amani. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana tunao wengi ambao wanahitaji kuomba mahali hapa. Tazama Mungu, hata sisi Mungu tunayakabidhi maombi haya mikononi mwako Mungu, ukatuinulie hata viongozi wetu wakapate kutuongoza ambao umewachagua. Tunao viongozi wetu ambao wako mahali hapa ambao wametupa nafasi ya kusimama Mungu, maana bila kiongozi tusingeweza kufika, lakini kwa kuwa umewachagua wewe Mungu, tunaweka mikononi mwako. Tunakushukuru kwa ajili ya yote ambao umeendelea kutuelekeza, na laivu hizi zisiwe mwisho Bwana, zikaendelee ili tuendelee kukumbushana mengi mazuri katika maisha yetu. Tunaomba hayo ni katika jina la mwanao Yesu Kristo aishiye na kutawala daima na milele. Amen. Wote tuseme amen.
Amen. Amen. Amen.
Kaka Sama naona kamaliza. Amina, amina, amin. Miss Maki, asanteni sana.
Okay, mimi mwenyewe nataka nikuachie hapo dada Zawadi. Mimi mwenyewe naona muda wangu kesho nataka niamke asubuhi ili mjadala uendee.
Sawa.
Mashujaa upo, lakini naona uko kimya muda mrefu. Atakuwa Nuruvasi nadhani atakuwa ameacha picha tu. Basi nani, dada Zawadi, labda watu waanze kuchangia tu.
Haya jamani, asanteni sana kwa maombi wote, kwa upande wa Christian na Muslim, asanteni sana. Dua Mungu amezipokea na hata baadaye basi ushindi utakuwepo.
Okay, mimi naona kama si net sina. Mimi unajua sioni comment saizi, sijui ni kitu gani. Ah, bara tupu hii.
Mimi nasoma jamani, nilipitiwa na usingizi, saidiani swala la network ya Bili, aliwapa tekniki gani? Mwingine, Mungu Baba tupe viongozi wapya wanaostahili. Naomba kupanda hiki.
Hebu ngoja niteremke nipande tena, sizioni comment.
Haya. Haya, nani Mashujaa, naona Mashujaa maiki yako iko. Mashujaa, kaka Nuru, washa maiki yako tukusikie. Kaka Nuru Vazi, Nuru. Haya, twende Sunflower. Sunflower, tuna masaa machache kuelekea ukombozi wa 9 Disemba. Una kipi cha kuzungumza? Hapa ni kuhamasisha tu. Flower, osha maiki yako dakika 2. IQ tanki umeomba sana hapa chini. Washa maiki yako tukusikie. Una kipi cha kuzungumza cha kutuambia kuelekea 9 Disemba na imeshafika? Nini maoni yako? Nini cha kuzingatia? Tunakusikiliza.
Mimi kwanza nashukuru sana ndugu zanguni, nipo kazini, nimekuwa ninawasikiliza saa hizi nadhani karibu masaa 6, nikawa nimeshindwa kuingia mapema, lakini nawashukuru sana kwa maandalizi na wote ambao mko hapa. Japo moja tu ninalotaka kusema, nilikuwa nimetamani kupanda sana kwa ajili ya kusali, lakini haina shida kwa waliosali na kunitangulia. Nataka kukumbusha tu jamani, huyu aliyetuweka hapa kwenye taifa hili alituweka kwa wakati maalum, na kwa sababu hiyo yeye ndio kiongozi wetu, yeye ndio anayetuongoza. Tunakwenda kwa ushindi wa Mungu wetu aliye hai. Yeye ndo ambaye tumemweka mbele. Nilikuwa nasikiliza hapa nikawa na tafakari, sijawahi kuona au kusikia maandamano watu wamesali na kumtanguliza Mungu kama haya.
Nikiri, nimeshaenda maandamano mengine, lakini sijawahi kuona kama haya. Watanzania tumemlilia sana Mungu. Watanzania sisi tumemlilia sana Mungu, na huyu Mungu si Mungu wa kuwaacha watoto wake wenye haki. Tanzania sisi tumekuwa kama mayatima. Huyu Mungu ametusikia maombi yetu, huyu Mungu tumemtanguliza yeye na akatupe ujasiri huo ambao tunakwenda kwenda nao siku ya leo. Twende kifua mbele, twende kifua mbele. Nilikuwa nimekaa chini nafikiria leo nikasema, Mwalimu Nyerere alivyochukua hii nchi, aliichukua katika mazingira mabaya sana. Akasema tuna vitu vya kupambana navyo ni ujinga, maradhi na umaskini. Lakini baadaye nikawa nimeangalia hivi vitu vitatu, kila nikiangalia maradhi na umaskini naona CCM. Nikawa nimefika kwenye conclusion kwamba kumbe ujinga umeondoka sasa, maana Watanzania tunakwenda kupigania haki yetu, tunakwenda kupigania haki yetu, lakini CCM ndio imetubakiza kwenye umasikini na hayo maradhi. Tukiondoa hii CCM, tukiondoa hii CCM, basi tunakuwa tumejikwamua vitu vingi sana. Lakini pia nataka kutoa rai kwa ambayo najua si sehemu yake. Huu ni ukombozi wa Watanzania, na hawa watu wengine labda vyama vya siasa na wengine wasitake sasa kuja kujipendekeza kwa ajili ya vitu vingine. Haya ni maandamano ya Watanzania wote. Tunakwenda kuikomboa nchi yetu, tunakwenda kuikomboa nchi yetu. Maana huyu mama alipofika, yani ni pabaya mno. Wakati mwingine najiuliza, huyu mama, hawa watu zaidi ya 10,000 wameuliwa, amewaua. Hivi huyu mama ana roho ngumu kiasi gani? Najiuliza maswali mpaka anasema, hivi ni yule tulikuwa tunamuona kipindi kile cha mzee Magufuli au ni mwingine? Nasema roho yake kama ni ngumu hivi, huyu mama kuua watoto wa watu, huyu mkini, na Mungu anisamee, pengine anahusika na mambo mengine makubwa ambayo hatuyajui, lakini lengo letu ni kuiondoa hii CCM madarakani, na kwa sababu tumemtanguliza Mungu, itakuwa hakuna wa kutushinda. Huyu Mungu yuko upande wetu. Tumekuwa yatima na kunyanyasika kwa miaka mingi sana. Nimesikitika, nilikuwa nasikiliza ile kijana mmoja alikuwa amepoint out, anasema kuna madini fulani ambayo wameingia mikataba sijui na Marekani na nini. Inasikitisha, miaka 30 kweli inasikitisha, kwa sababu Tanzania hii kuwa na machimbo na kuchimba madini kwa zaidi ya miaka 40 tayari tuna wataalamu wa kutosha. Li serikali hili linashindwa hata kucontrol na kuendesha project ndogo, project ndogo za milioni bilioni 10, 30. Kuna Watanzania wengi ni vichwa, yani watu wana akili zao wanaweza kucontrol hizi project, lakini walichochagua ni hicho, kutukandamiza Watanzania, kuwaendeleza watoto wao ili waendelee kutawala watoto wetu, kujilimbikizia mali, na akitokea mtu asimame tu hata kusema ukweli, basi yeye ameshakuwa adui, anapewa kesi ya uhaini, anapewa kisichoeleweka, mahakama ndo kabisa, kesi za kubambikiziwa. Watanzania tumechoka, tumechoka. Wamama wamelia, wamepoteza watoto, wababa wamelia, wamepoteza watoto. Watanzania tumechoka, tunatoka kwa ari mpya na tunatoka kwenda kulikomboa taifa letu. Mimi naomba niwaachie hapo, lakini Mungu yuko pamoja nasi. Mungu tunayemwamini yuko pamoja nasi.
Asante sana kaka IQ Tank, asante. Walete walete Balkis, asante asante.
Naomba jamani mnifollow kwa ajili kama kutakuwa kuna watu wengine watakuwa na maombi, naweza nikafungua live na mimi kwa ajili ya maombi kuliombea taifa.
Amina, asante jamani, mtamfollow kaka IQ Tank hapo kama mnavyomuona. Haya, kaka Sama nakuona hapo umerudi, una chochote cha kuzungumza au una Kaka Sama kwanza? Ehe, kaka Sama ulituahidi kwamba siku moja kabla ya maandamano utasoma hapa utapiga utanini maombi, sala za kutoa baraka, umeona sababu siku imeshafika.
Na kama unavyojua tumetoka na wewe mbali kote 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 huko kwenye hizi harakati. Jina lako litakumbukwa, utaandikwa kwa wino wa dhahabu. Umefanya kazi kubwa sana sana sana. Kwa siku ya leo, kwa haya masaa machache yaliyobakia kuelekea kwenye kilele hasa ni ukombozi wa taifa, tunahitaji maombi yako, maombi kwa Gen Z, maombi kwa Watanzania wote. Karibu kaka Sama, karibu. Kabla hujaenda kulala, karibu, maiki iko kwako.
Leo kwa kweli hapo leo mmenipata. Sio mwombaji sana wa kupanga maneno. Mimi ni Mkatoliki, labda tutasali sala za Kikatoliki hapa. Tutafanya maombi ya Kikatoliki. Kwa Wakatoliki mtakuwa mnanielewa. Labda tuanze na sala. Tutaanza na Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mzazi mtakatifu wa Mungu, tuombee. Mnafahamu hiyo sala kwa Wakristo Wakatoliki? Hii haya ni maombi ya kwetu Wakatoliki.
Tunaifahamu.
Tuna nadhani Waislamu wanamuita Mariam, sisi tunamuita ni Bikira Maria. Kwa hiyo tukisali vitu kama hivi wawe wanajua vinapatikana pia kwenye Qur'ani. Nitarudia tena kwa sababu mara nyingi tunaposali sisi Wakristo kama Salamu Maria tunairudia kama mara mbili mara tatu kwa kuweka ulinzi hasa, na tuna sala yetu ya malaika na vile mlinzi. Kwa hiyo tutasali kwanza malaika mlinzi atulinde kwa ajili ya kesho. Malaika mlinzi wangu tulinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina. Kwa kesho tulindwa sana malaika kwa kesho, kwa sababu kesho ni hatari sana. Kwa hiyo sala kama hii kwa kwetu ni muhimu sana, na tutasali kama kitubio kidogo kwa wale wa Katoliki tuna sala ya kutubu, huwa tuna sala yetu, sala ya kitubio. Mungu wangu, nimekosa mimi, nimekosa sana, ndio samahani, nasahau wakati mwingine. Kwa kweli leo mtakuwa mmenipata kwa kweli. Samahani kidogo, sio muombaji sana. Tutasali labda na kuungamia Mungu Mwenyezi, na kuungamia Mungu Mwenyezi na ndugu zangu, kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana sorry, samahani, siwezi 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 kwa kweli, siwezi kwa kweli, mtanisamehe, sio muombaji sana mimi,
Kaka Sama hapa hapana. Ulishatuahidi ukasema utaomba siku moja
Mungu umeifanya
sio
usiku.
kucheka sauti.
muombaji, sio muombaji sana mimi. Mara nyingi nasoma nasali tu.
Lakini ngoja kaka Sama nikwambie, ngoja nikwambie kwanza kidogo.
Nimeipenda hii.
Tunamfahamu Maria kama mnavyomwita kwa sababu katika Qur'ani imo Suratul Maryam, imo Suratul Al-Imran. Suratul Al-Imran imemzungumzia yake Maria.
Mimi kwa kweli sio mtoa sala, sio mtoa maombi, na hiyo bora niwaweke wazi, ila ni msomaji tu, lakini sio mtoa maombi. Yaani kwenye maombi siwezi. Ndio maana mnaniona tangu nimeanza Mara nyingi siombi kwa sababu najijua kwenye kuomba kidogo na kuaga natetemeka sana tofauti na kuongea.
Unazungumza.
Kwa hiyo hapo mtanisame kwenye kuomba, huwa na mwili wangu una shake sana, yani natetemeka na kutoka jasho, yani ni kitu ambacho huwa najitafakari sana na kuelewa.
Umenifanya nicheke kwa sauti usiku huu.
Nikiwa naomba nakuwa na
Wakati unasema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimemkumbuka Job Ndugai.
sala ya Ndugai, sala ya Ndugai. Ndugai naye alikuwa Mkatoliki, nakumbuka alikuwa anaipenda sana hiyo. Kwa hiyo kwa kweli mimi labda tuombe tu kawaida, yani Mungu atatusimamia kwa kesho, kwa sala zetu zote za madhehebu yote. Kwa kweli tumeungana siku nyingi, karibu miezi 3 tuko kwa pamoja, tumemuomba Mungu kwa pamoja, tumenuia wote kwa pamoja.
Kaka Sama, si time anakuambia amekurekodi hapo hapo kipindi ulicho na anakupost.
Kwambia amekurekodi.
Ah, hapana. Msinirekodi, msinirekodi.
Anasema amekurekodi na anakuposti.
Mtakuwa msifanye hivyo. Mimi sio mwombaji, mimi muongeaji, lakini kwenye kuomba hayo ni mambo ya kimungu, natakiwa niyapange kweli kweli. Siwezi kwenye kuomba mpaka nijipange. Ila kwa pamoja, labda naweza nikasema kwa pamoja, kwa kweli tumeshirikiana muda mrefu tangu tumeanza, tumeomba Mungu kwa kila aina ya Waislamu, wa Kristo, tumeomba sana kwa kweli. Mi nahisi tunakwenda kushinda kwa sababu tumekuwa kitu kimoja sana kuliko wale watu wa magazetini. Wa magazetini wamekuwa kama wana mfarakano, lakini sisi tumekuwa kitu kimoja sana, na yenyewe inaleta matumaini makubwa kweli kweli, kinaleta faraja kweli kweli, kwa sababu furaha, wote tunafurahi. Sijaona hapa hata siku moja mtu kasema hivi kasema hivi, yani tuko kwa kweli, tuko pamoja. Wazanzibari naona tunashirikiana nao ni wengi tu hapa, kina mwanaharakati, kina Barikisi, kina mkono wa chuma, tuko wengi. Kwa hiyo yote hii yote ni baraka. Na upande wa watu kama wa Zanzibar kule, nimeona wengi wanatusapoti sana. Hawa tunaowasikia wanaongea hawa sijui nini ni wachache sana kwa kweli, yaani hata tusibaguane na haya mambo ya dini, hata hayapo, ni ile tu watu kumtetea mama huyu ndio naleta hivi vitu, lakini hivi vitu havipo na havipo. Mimi nadhani maombi yetu yatakwenda kushinda kesho, tunashinda. Tumuombe Mungu tu wote kama tulivyojumuika kwa pamoja, kwa sababu tuko wengi mpaka saa hizi saa ngapi? Saa 7 tuko 1,000. Kwa hiyo sala ya watu 1,000 mara nyingi ni ushindi. Hiyo kwa watu wa dini mnajua, kwa watu 1,000 mkaomba kwa usiku huu ni dalili ya
Kwambia omba malaika Mikaeli. Na kuna mwingine hapa anasema Kasama
hiyo ndefu, hizo ndefu sana, hizo ndefu sana, hizo ndefu.
ulituahidi, anasema kwa kaka Sama kwamba
Hata yeye ukimpandisha huyo hawezi kuiomba, hawezi kuisoma hiyo. Hata yeye huyo anayesema ni ndefu sana hizo. Hizo hata yeye akipanda hawezi.
yeah,
Mara nyingi mi natumia vitabu lakini hawezi.
kaka Sama, ahadi ni deni, ahadi ni deni, na anakwambia usiku wa nini, usiku wa ahadi hauchelewi.
Yani hata hivyo umenipata, siwezi, yani kwa kweli siwezi. Yani mpaka nitumie vitabu, siwezi sala fupi fupi sawa, lakini hizi ndefu kwa kweli kama wanavyosoma kina Makii kina nani hizi
Basi atwende na hiyo fupi kaka Sama, atwende na hiyo fupi.
siwezi kupanga. Mara nyingi ni hizo tu za kawaida ambazo nazijua mimi hizo ambazo hizo malaika mlinzi wangu hizo kama nazo nilizowasomea somea hizi ndefu ndefu mpaka nisome vitabu siwezi. Siko sana kimaombi, mi niko sana kikuongea mambo, si tuseme mambo gani, lakini kuomba mi mwenyewe nawashangaa wanaoomba wanaomba zaidi ya masaa 2. Ni kila kitu na kipaji chake. Kwa hiyo labda aje mwingine, mimi kwa kweli naona leo mnanicheka tu, siwezi. Yaani hapa penyewe jasho linanitoka. Umenipata kweli kweli, Zawadi.
Kweli, ni jasho linatoka,
Balkisi leo sama kawekwa kati leo.
huwezi kuamini yake, mpaka jasho mwili wote umeroana.
Sema naomba nimpokee mzee mwenzangu, nimsaidie mzee mwenzangu, naomba nimsaidie kama lakini nitasali kwa Kikristo tu kama kawaida.
Ya, afadhali nisaidie kwa kweli.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, Mungu wa mbinguni, Mungu wangu, wewe uliyetuumba ukatuweka katika nchi ya Tanzania. Mungu wangu, ninakuja mbele za uso wako nikiwa nimeibeba Tanzania. Baba, ninaomba utusamee makosa yetu kama Watanzania. Ninaomba Mungu ukatuangalie nyuso zetu. Ninaomba Mungu ukafunue mkono wako Baba na ukaishike Tanzania, Mungu wangu. Ninakuomba Yesu, Mungu wa Ibrahim. Ninakuomba Mungu wangu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ukageuze uso wako na ukaitizame Tanzania, Mungu wangu. Mungu, jinsi ulivyoiumba na kuikusudia, makusudio yako yakasimame kama ulivyotaka, Mungu wa mbinguni. Ninaomba Mungu wa Ibrahim ukaiangalie Tanzania siku ya leo. Siku hii Mungu, tizama wazee wetu hao walioomba uhuru, nasi tunakwenda kuudai uhuru kwa mara nyingine katika jina la Yesu. E Mungu wa Israeli, ninaifunika Tanzania kwa damu yako Yesu. Ninaifunika Tanzania na kuitakasa kwa damu yako Yesu. Ninaomba Mungu ukaangalie walio wenye haki katika nchi ile. Mungu wangu, baba yetu Ibrahim alikuuliza akasema, kama kuna watu 50, je, utaokoa? Mungu ukasema hata akiwepo mmoja utaokoa. Mungu, tizama watu wenye haki kwenye nchi ile, wamama walio wajane, watoto waliosiokuwa na baba wala mama. Mungu, watoto hao wameuawa, lakini wanakulilia wewe Mungu, wamekuwa wageni na watumwa kwenye nchi yao. E Mungu wa Israeli, ninaomba ukasikie vilio na vilio vya wamama na wabibi na wababu. Mungu, tizama wako wengine wasiokuwa hata na nguvu ya kuinua vinywa vyao na kusema. Baba, tuko hapa tukiwasemea, lakini tunaomba maombi haya Mungu wetu, ukasikie Tanzania na kuishika mkono na kutuokoa Mungu na huyu shetani CCM. E Mungu, ninakuomba ukatushike mkono na kutuongoza. Mungu wa Israeli, ninakuomba ukatuokoe na kutuongoza. E Mungu, ninaomba kila mmoja ambaye anatoka siku ya leo ukampe ujasiri kama Waisraeli walivyozunguka ule ukuta wa Jeriko. Ninaomba Mungu ukawape ujasiri. Ninaomba Mungu ukawape ujasiri. Malaika zako wakasimame nao, malaika zako wakasimame nasi, malaika zako wakasimame nasi. Moto wako Mungu ukatutangulie. Pale palipokuwa na hofu ukaiondoe hofu, pale palipokuwa na shaka ukaiondoe shaka. Mungu, ninaomba ukawape ujasiri vijana hawa, ukatupe ujasiri wazee sisi, ukawape ujasiri wa mama, ukawape ujasiri watoto. Na Mungu wangu, ninaomba ukamweke malaika wako, malaika uliyekuwa ukimtuma toka kipindi cha manabii, malaika Gabrieli, malaika Michael. Mungu wakasimame na kututetea Mungu, wakatuongoze Mungu na kututetea. Malaika zako Mungu wa batalioni zako zikasimame Baba, katika jina la Yesu. Vita hivi Baba ni vyako wewe Mungu. Tizama, vita hivi ni vyako wewe Mungu. Hatuna silaha, lakini tumekuja kwa jina lako. Tunakwenda kwa jina lako wewe Mungu, tunakwenda kwa jina lako wewe Mungu. Hatuna kitu mbele zetu Baba, bali tuna wewe Mungu. Tizama watu hawa Mungu, tutizame Baba, tumekuwa tukikulilia wewe Mungu, maana hatuna nchi nyingine. Hii ndio nchi ambayo wewe Mungu ulitupatia. Hatuna nchi nyingine Mungu wangu. Ninaomba Mungu wangu ukatuangalie, ukasimame nasi, ukatupe nguvu Baba, maana maandamano haya ni maandamano endelevu. Mungu wangu, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu mipango ya CCM ambayo wameipanga kutuangamiza, ninaiharibu katika jina la Yesu. Ninavunja kila roho ya wasiwasi, ninavunja kila kilicho kiovu Baba, ninatamka ushindi. Tunasimama kwa neno lako ushindi. Wewe Mungu ni victorious. Tunasimama kwa neno lako la ushindi, tunalishikalie neno lako Baba, tunasimama katika neno lako, Maana wewe uliahidi kila atakayegeuka na kukuangalia wewe, kama ilivyokuwa yule nyoka wa shaba kule jangwani, Mungu vivyo hivyo utawaokoa. Basi nasi tunakuangalia wewe, Mungu wa haki, utatuokoa Baba, utatuokoa. Tunaamini imekuwa, tunaamini tumeshinda, tunaamini tumeshinda, maana tuna wewe Mungu ule wa kweli, tuna wewe Mungu ule wa kweli. Ukawasambaratisha njia zaidi ya saba Mungu. Hao CCM wamekuja na njia moja ya kutuakandamiza, lakini ukawasambaratishe Mungu kwa njia saba, ukawasambaratishe Baba katika jina la Yesu. Wewe Mungu, sikia maombi ya walio ya wamama, sikia vilio vya watoto, sikia vilio vya wazee, sikia vilio vya vijana Baba. Angalia, sikia damu zilizomwagika Baba. Ninaomba Mungu kasikie damu zilizomwagika Mungu wangu. Mungu Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Ninamwombea kila mmoja aliyekuweko katika laini, Mungu wangu, ukamtangulie katika jina la Yesu, ukampe nguvu ya ushujaa, maana hawa ndio mashujaa wako Baba. Ukawaangalie Baba, ukawabariki Baba, ukawabariki watokapo na kuingia, hawa waliopo hapa Mungu na wengine ambao wametalala tayari, ukawaangalie Mungu wangu katika jina la Yesu. Tunaliinua na kulitukuza jina lako Mungu wa haki, Mungu wa kweli. Tunasema asante katika jina la Yesu kwa kutushindia Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakutukuza Baba. Asante Yesu, amen.
Amen, amen, amen.
Jamani, mmemaliza? Mmelala nini?
Hadi dada Zawadi.
Tupo. Asante sana kwa maombi na najua kuomba napo ni kipaji safi sana. Mimi ulivyotiririka hivyo mimi siwezi. Jojo, nilikutafuta muda mwingi sana, ulikuwa umepanga kuomba. Utapanda baadaye, utapiga nondo, utaomba nawe kidogo. Jojo, ulikuwa muda mrefu kweli kweli, nimekuangalia sana sikuoni. Jamani, kesho nahisi kama ushindi upo, watu wakitoka tu wengi, watu wakitoka wengi. Na kuna jamani nimeona anasema wakizingua tarehe 25 tena tunaomba maandamano mengine. Nimecheka sana. Yaani watu kwa kweli, safari hii serikali lazima itakubali tu, hatuwezi kuiacha hivi hivi salama, haiwezi kaua watu 10,000 halafu tukae hivi hivi, tutakuwa wajinga wa kutupa. Yaani tusiipe pumzi kabisa, tusiipe pumzi kabisa. Hizi habari mnazoandika andika kwenye comment kwamba Tegeta nini, hizi ni za kweli au mnajipa moyo tu? Andikeni vitu vya uhakika, nyewe mlioko Dar es Salaam.
Gaza ni kweli huku Gaza.
Gaza si ni Kimara?
Ni kweli Gaza, watu wameshatoka Gaza. Mabango tu ndo yanaonekana kidogo, lakini Gaza wameshatoka tayari.
Ni uhakika, lakini dada nani, dada Zawadi,
Ni uhakika, ni uhakika ameposti Anti Maria.
hebu 66, kama si 6 nayo umeandika, naamini maana wewe ni nakuaminia.
Kwa mimi kaka Sama uniamini jamani.
Wameshaanza kutoka basi.
Kwambia Gaza wameshatoka. Maria kaposti.
Wewe uko wapi? Wewe unakaa wapi? Lakini nisije nikatoa kodi wakakuteka. Anyway, tuendelee tu, tuachane nayo.
Kaka Sama, kaka Sama, mimi kwa Tegeta naweza nikaamini kwa sababu kuna mahali nilipita ngakuta mabango zaidi ya 40, ni mtu ninayemfahamu.
Na
Akasema hii, yani haya ni ya kutoka mapema, inawezekana ni kweli.
yani naomba Mungu kwa kweli kila saa nashtuka moyoni, yani kesho watu watoke.
Naomba niongee jambo moja.
Mi natoka. Mi kuna
Kasama,
Karibu.
muda nilikuwa niko bize, mi mwenyewe nimeandaa mabango yangu hapa.
Okay, C6 karibu.
Mr. Maki umemaliza, Mrs. Maki.
Kaishamaliza huyo.
Nimemaliza jamani, nilikuwa naandaa mabango leo.
Kuna kaushuda tu nataka niwape.
Sunflower toa kikombe.
Kuna kaushuda tu nataka niwape. Unajua leo nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, DJD kama mnamjua.
DJD si tunamjua.
Nilikuwa na DJD mtaa fulani, tulikuwa Kariakoo leo.
Tulikuwa Kariakoo, tumeenda kuchukua spika zetu za kuingia kwenye maandamano kesho kutwa. Tutakuwa na spika za kuimba, zile za kuchaji zile. Tumechukua mbili, tuko nazo. Lakini tukiwa pale Kariakoo, naam, ndio.
T6 sio kesho kutwa, ni leo. Unajua saa hizi ni saa 8.
Ndio, lakini mimi kwa mimi najuaga najisahau sana.
Leo ndo.
Niseme tu kaka Sama, leo wamepita wale maskari bwana, wana farasi. Wakatukuta tuko kwenye duka fulani hivi, wako kama wanne, wanaongozana wanne wanne, wako wawili mbele, wawili nyuma. Yaani kitu mimi kilichonishangaza, tukiwa Kariakoo, vijana ambao wako pale Kariakoo wakasema, he, cheki hawa, yaani kesho uhakika lazima tutoke, hatutishiki. Huwezi amini, yaani mpaka wakageuka kwa wanaangalia nyuma hivi. Alafu vijana hawaogopi chochote. Yaani mimi nimeshangaa nikajiuliza, hapa tulikofikia sasa. Mungu ameamua kutupa neema hii ya kuwa na majasiri. Yaani huwezi kuamini, wamesema kesho tunatoka. Yaani kesho uhakika. Jamaa mmoja alikuwa anakula ndizi mbivu kwenye mkokoteni pale, akasema matisho analeta saizi. Wangekuwa tena, akaongea kitu kubwa akasema kwamba yaani hawa ingetakiwa watoke sasa kesho, lakini wametoka muda mrefu, tumeshawazoea huko barabarani. Umeona sasa? DJD akasema aisee, yaani hawa jamaa wanaweza wakatekwa hata muda wote wasipoangalia. Nikamwambia sasa hapo ndo askari wenyewe wanajua kwamba Watanzania wamefikia sehemu gani. Mimi niseme tu ndugu zanguni, hali hii inayoendelea kwenye nchi yetu kwa sasa hivi, yaani niseme ni Mungu ameamua, haipingwi, haipingiki. Lakini pia tunapotoka hiyo baadaye, niseme tu baadaye, mfano kama mimi naamka saa 11 leo, saa 11 naamka, yaani naamka kama nawahi shule zamani. Maana kila mtu kazini kuamka saa 11 ni mimi naamka saa 11 leo. Nataka niwahi pale. Nataka vijana wenzangu nao pia niwatie moyo ambao wanaogopa kutoka, nitoke. Yaani bendera ya Tanzania najifunga kifuani, niko barabarani. Najua magari hakuna, lakini natoka hivyo hivyo. Nataka wengine nao pia niwazoe barabarani, niwafunge mota niende nao. Na pia nao kama utatoka nyumbani, toka nyumbani, toka na kijiji, wafunge mota watu. Funga mota watu bwana, wanaelekea wapi? Kwenye maandamano. Yaani mwambie mtu ukweli kabisa, naelekea kwenye maandamano. Kwa wale wenzangu wa Mbagala kule, naomba mwahi mapema. Mwahi mapema kabisa, kama vile unasafiri. Askari wakiona watajua hawa wanasafiri, labda wanarudi zao kijijini, wanakwepa maandamano. Mimi niwaambie, amkeni mapema. Yaani kijana kuamka mapema ni neema, ni Mungu kapenda. Na jambo hili lazima tuamke mapema, tuwahi pale mapema. Hiyo ni moja ya nuru kubwa sana. Kwa hiyo niwaambie ndugu zanguni vijana, yaani mimi hapa sijalala. Niko hapa nilikuwa na cheki cheki movie. Nimeshuka nilikuwa nafuatilia fuatilia kusikiza sikiza hapa nani sana, lakini nataka niwaambie ndugu zanguni, safari hii Mungu ameamua kutupa hii neema, tuitumie vizuri. Na mimi namshukuru Mungu, Habili hajaongea, anataka kupima vijana hawa mioyo yao. Je, wana uchungu na nchi yao kweli au walikuwa wanatoka kwa kushawishiwa na mimi? Mimi nimwambie tu Habili, hatutoki kwa kushawishiwa na yeye, bali tunatoka kwa sababu Mungu mwenyewe amemleta kwa wakati sahihi. Nataka niwahakikishie, yaani lazima tumtie moyo tutoke, kwa sababu akili kama ile hatuwezi kuifelisha. Yaani no, akili kama ile ya Habili hatuwezi kuifelisha. Lazima tutoke wengi ili ionekane kwamba Habili sio kwamba alikuwa anatushawishi. Habili kwetu ni kama kachumbari, lakini pilau limeshaiva. Ndugu zanguni, unapotoka nyumbani kwako hata tusimulizie Habili kwa sasa hivi, isije tukamletea kama anachochea, achochei. Habili ameshafanya kwa nafasi yake. Mungu ambariki huko alipo, ampe afya njema, azidishe maisha yake, na kaka Sama Mungu ampe maisha marefu, ampe na afya njema, azidishe maisha yake, aone na siku za heri huko aliko. Sisi leo hii ni kufanya jambo ambalo simama, kila mtu asimame kwa nafasi yake. Ndugu zanguni, katika vitu ambavyo katika jambo ambalo naamini kwamba tunakwenda kujinyakulia neema ni kipindi hichi. Baraka na neema tutachukua kwa kipindi hichi.
Kwa nataka niwaambie, unapotoka hautoki kwa sababu maisha ni magumu. Kwanza unatoka kwa mambo mawili. Unatoka kuzima ufisadi, pia unatoka kuna watu wamekufa. Hii ardhi imemeza watu waliokufa kwa uzembe wa madaktari na uzembe wa kukosa madawa kwa sababu ya ufisadi. Unatoka kwa kizazi kijacho ambacho hakijui shida, hakijui maisha na picha tunayoipitia kwa sasa hivi, hakijui dharau tunazozipitia kwa kipindi hichi kwa watu wa serikalini. Yaani mtu akipata kazi serikalini ndani ya Tanzania ni kama anafanya kazi mbinguni. Anataka mpaka aweze yaani anataka hata uhai wako ukimuuliza auondoe. Tunatoka kwa sababu kuna ndugu watapata shida, kuna ndugu wanapata shida, kuna ndugu zetu wamekufa, maisha ambayo yalikuwa sio ya lazima. Sio kila tuseme tu ni Mungu, Mungu kasababisha, Mungu. Sio Mungu kasababisha, ndugu zanguni. Nataka niwahakikishie. Yaani mtu anaenda leba, madawa hakuna, ananyanyasika, damu zinamwishia. Wanamwambia kama ndugu zako waje kuongezea damu, unaondoka na maji. Anakufa. Tuseme kweli hilo ni swala la kunani Mungu. Ni swala la kusema kwamba eti hapo ni Mungu. Sio Mungu. Biblia inasema hivi, kitabu cha Zaburi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jiulize swali moja mwanadamu. Mungu ameshindwa kukupa hayo maarifa? Kwa nini Mungu aseme kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa? Yaani Mungu ameshakupa akili, itumie ipasavyo. Akishakupa akili, yani ile uitumie ipasavyo, maana yake hana yani neno, ashakupa neno pale. Mwanadamu kapewa akili ya kujitambua. Mengine hayo Mungu haingilii, labda useme. Na ndio maana umeambiwa mwanadamu, kwenye ulimi wako nimeweka vitu viwili, nayo ni uzima na mauti. Ukijitamkia, mwakani mimi simalizi, hautaishi maneno yako, maana maneno ni roho. Lakini ukisema nitaishi miaka na heri kama Mungu aishivyo, utaishi vizuri, maana yake unaishi maneno yako. Kwa hivyo mimi niwaambie ndugu zangu, hata hiyo kesho, kwa jinsi tunavyoomba, Waislamu wenzetu wamepiga dua kwa uchungu kumuita Mungu, Mungu anasikia. Biblia inasema sikio langu si zito hata nishindwe kuinuka, wala mkono wangu si mfupi hata nishindwe kuinuka. Namtoa maskini kutoka jalalani na kumpandisha pamoja na wakuu. Neno la Mungu linasema namna hiyo. Kwa hiyo tunaungana na hayo maneno tukiamini kwamba neno la Mungu ni hai. Maana linasema kwamba halitarudi kinywani mwake bali litarudi na mavuno. Tunaunga pale pale. Gonga muhuri Mungu maneno yako, maana yake umesema. Na Mungu akishasema tunamwambia Mungu ulisema, wewe sio muongo. Wewe Mungu tukisema tukikukumbusha inakuwa. Kwa hiyo tumeshamkumbusha Mungu, Mungu tumekukumbusha, angalia baba kwenye hili amepita hivi. Kwa hiyo unapotoka kijana kesho unatoka unasaidia watu wengi sana. Kuna watu wako hospitalini hawana madawa, kuna watu wananyanyasika ndugu zangu. Nataka niwahakikishie. Fuatilieni tu hata zile clip ambazo Magufuli alikuwa anafuatilia watu. Kuna watu wamedhulumiwa ardhi zao. Kuna watu wamenyang'anywa. Hebu fikiria hata wale Wamasai, mtu amezaliwa pale Umasaini Serengeti, anahamishwa anapelekwa Tanga, anakaa kwenye kijumba cha, yani mtu ana watoto watatu, wanne, watano. Anahamishwa leo hii anapelekwa Tanga, ndugu zanguni, baba yako na mamako wanapelekwa pale, wanatolewa pale walipo sasa hivi, wanapelekwa Tanga. Nje ya mji kabisa wanapelekwa na ng'ombe zao na kila kitu chao, wanaenda kuhamishwa. Nini? Kwa sababu ni kiongozi, na kiongozi anayehamisha amemchagua kwa kura zenu. Yaani kura yako wewe inakuumiza tena. Unasema yani hata nimemchagua huyu mtu, kwa nini aniumize kiasi hichi? Lakini Mungu anasema hivi, kiongozi ambaye hajatoka kwa Mungu ataumiza taifa. Akishaumiza taifa watu wataamka. Mungu turudie. Hatuna uwezo kumlilia Mama Samia tena, bali tutamlilia Mungu. Mungu, huyu mtu umetuletea ni lawama na kwangu kwetu tunaumia. Muondoe. Na ndio maana tunamlilia Mungu. Na katika kipindi ambacho kaka Sama ni muda mrefu naye ni shahidi hapa. Kipindi kile tulikuwa tunahamasisha maandamano kipindi kile tarehe 29. Hatukuwa tunaomba kama kipindi hichi. Sama ni shahidi, kaka Sama ni shahidi, dada Zawadi ni shahidi. Na watu wote mliokuwa mnasikia ile kipindi kile, kumbukeni maombi ilikuwa kwanza tulikuwa tunafunga live hamna maombi, tulikuwa tunafunga live hamna maombi, kila tukimaliza kama mtu anashuka kwa kivyake anaenda kulala. Lakini kumbuka kichi kitu ambacho inafikia tu mtu anasema omba. Yaani mtu akishakumbuka tu kwamba kuna Mungu, yaani ile kitu kukumbuka tu kwamba kuna Mungu, kuna mtu mwenye ufahamu, kuna kitu chenye ufahamu zaidi yake yeye, akakumbuka, tayari hiyo ni neema tu tosha. Kuna wengine mtu anaweza akakata mwaka mzima aje kukumbuka neno Mungu. Akitaja Mungu labda akajikwaa, Mungu wangu yeye, basi. Lakini sio kukaa ndani na kusema Mungu nakuita wewe Mungu leo, naomba uniambie neno moja, niambie maisha yangu yako vipi. Hakuna. Lakini mpaka leo tunamuita Mungu, ndugu zangu, tunakwenda kushinda. Nataka niwahakikishie, kama ishivyo Mungu katika ukamilifu wake milele, tutakwenda kushinda.
Na mimi niwatie moyo vijana wenzangu, tusiogope chochote kile. Kataro ya mauti, mwambie Mungu, mnafunga dera kwenye miguu yangu, natoka Mungu wa mbingu na nchi, natoka na jeshi lako. Nilinde mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Zungusha uzio wa moto katika mwili wangu, nikipita nionekane tofauti. Nataka niwahakikishie mapema tu, watatupa bandari yetu, watatupa nchi yetu, watatupa. Na yote tukishakomboa, ndugu zanguni, haya mahospitali yatakuwa ni vizuri, madawa yataingia. Tuna kichwa kikubwa kama Abili hapa, ana maarifa ya hali ya juu, anajua soko la madini liko wapi. Wakina Tesla huko anajua, ameshakutana na. Tunataka watu kama hao wenye maarifa wanaoweza kutuletea maono ya biashara, sio watu ambao watakaopata fedha wakaweka mifukoni mwao, wakala maisha yao, wakaagiza, yani wakaangalia maisha yao. Ubinafsi. Neno la Mungu katika Biblia linasema, na kote maneno matakatifu yanasema hivi, ione nafsi ya mwenzako ni bora kuliko ya kwako. Ni hivi, yani usije ukashiba wewe mwenzako hali ukijua ana njaa. Ona nafsi ya mwenzako ni bora kuliko kwako. Na mimi namwambia Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa majeshi, tupe rais ambaye atakayeona nafsi yake si chochote, bali nafsi ya Watanzania au nafsi ya mtu mmoja ni yani ina thamani mbele zako. Neno na koti tena maneno kwa kusema hivi. Neno la Mungu lasema ukiwa na kondoo 100, mmoja akapotea, inakupasa mchungaji uache wale 99 umtafute huyo mmoja, maana ana thamani mbele za Mwenyezi Mungu. Nataka niwaambie jambo hili, liwekeni kichwani, tutembee nalo. Ndio maana nasema katika kipindi ambacho inabidi tuombe ni kipindi hichi, tumtafute Mungu. Sisi ni wahuni, tunafanya mambo ya ajabu, lakini inapofika jambo la serious la Mungu, tupige goti tuombe Mungu, kwa kweli tusamehe, turudie tena kwa namna nyingine, tumekosea, turudie. Nataka niwahakikishie jambo hili, tuko 970 hatujalala sasa hivi. Kwanza yetu ni neema kubwa sana, ni dalili ya ushindi. Nataka niwaambie, yani kila mtu aliyoko hapa, roho hii tunayotoka nayo hapa, tuvuvie na wengine, tuvuvie na wengine. Kama wakina Paulo walikuwa wakitembea, vivuli vyao vinafanya mpaka watu wanaanguka, wanapona, magonjwa ya ajabu ya kutisha, makansa, manini, vilema wanainuka. Yale kwako zamani ndio atakayotendeka hata sasa, yaliyotendeka zamani ndio atakayotendeka hata sasa. Kitabu cha Mhubiri kinasema wala hapana jambo jipya chini ya jua. Nataka niwaambie, Mungu awalinde, awabariki. Tukitoka tunasupport watu wengi sana. Kuna watu wako hospitalini hawawezi kunyanyuka. Kumbuka unawakilisha watu wengi sana kwenye ardhi. Mwambie Mungu, wapo watu wamekufa, wapo watu wamekufa. Vifo ambavyo sio vya lazima, havikutoka kwako, vinatokana na hawa mafisadi. Mimi nawaambia ndugu zangu, hili jambo tunakwenda kushinda. Mambo haya yanakwenda.
Tu C6, kuna watu wametekwa, wapo wametekwa ni wengi, na maana sisi kutoka kwetu ndo kwenda kuwakomboa hao watu ambao wako kwenye mateso makali. Jamani, kuna watu wako kwenye mateso makali, ina maana kwao huru, kuachiliwa kwao, tuwakumbuke kuna kina Polepole, tuwakumbuke kuna vijana wenzetu kina Soka, tuwakumbuke kuna kina Mdude, tuwakumbuke kuna wengi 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 mno, na unaambiwa mpaka sasa hivi wako hai kutoka kwao kule, wale kutoka kwao kuepusha na haya mateso wanaopitia, na huenda mpaka dakika hii tunayoongea bado wako kwenye mateso makali. Basi sisi ni kutoka kwetu, kwa sababu hata tusipotoka wale hawatatoka, na kuna wengi ambao mimi na wewe hatujijui. Huenda ikawa si mimi na wewe, lakini ikawa ni watu wetu wa karibu, ndugu zetu, marafiki zetu na tunaowapenda. Kwa hiyo kutoka haitakuwa kwamba ndo taifa litakuwa salama, utekaji ndo utafika mwisho, mauaji ndo yatakoma, haitakuwa salama kabisa kabisa.
Asante sana.
Six, endelea.
Nawaambia ndugu zanguni, mimi yani Mungu huyu yuko, nataka niwahakikishie 100% yupo, yupo. Yani ngoja niwaambie, leo tunatoka leo. Yani ijapokuwa mwanadamu ameumbwa na kiburi, lakini si hawezi shindana na Mungu. Nataka niwaambie, yani mwanadamu ana kiburi, yani hata serikali unavyoona ina kiburi, watu wanaweka majeshi, mapolisi, manini ili kutishia watu. Nataka niwaambie, hakuna jambo, kila kitu tunachokiona duniani kimeanza katika ulimwengu wa kiroho. Kila kitu tunachokiona duniani kimeanza katika, hata majengo unayoona duniani yameanza kwenye ulimwengu wa kiroho. Yameanza kwenye fikra. Mtu anafikiri nitajenga jengo langu litafika hapa, litafika hapa, litafika hapa. Ndio anatoka katika uhalisia. Na Mungu anasema, anamwambia malaika, tufanye mtu mfano wetu. Kabla hata hajamuumba mwanadamu, alishamuona kwenye fikra zake. Tufanye mtu mfano wetu. Malaika anasema tufanye mtu mfano wetu. Mungu anamfanya mtu mfano wake kwa kumuunda na mikono yake mwenyewe. Alafu anampulizia pumzi, anakuwa mtu. Anatembea, anasema hakika umekuwa mtu, nafsi iliyo hai. Anatembea, Mungu anajivunia, anamwambia sasa sikiliza mwanadamu, utatawala mambo yote ya dunia unayoyaona.
Angalia fahari zote mwanadamu Mungu amekupa, alafu amekupa ufahamu wa kutambua. Alafu wanyama akawapa uhayawani, unaweza ukamchukua mnyama yote ukamchinja. Neema gani Mungu aliotupa hii ndugu zangu? Neema gani huyu Mungu aliotupa kubwa kiasi hiki? Fikirieni tu. Na yani ni kitu gani ambacho kinaweza kutupa neema? Ni Mama Samia hawezi kutupa neema hii. Mungu ametupa neema ya kumiliki. Leo unamteka mwanadamu mwenzako, mtoto mwanamke mwenzako aliyezaliwa mwanamke akamwaga maji na uchungu akalia, akamtoa mtoto, akamlea, akamtunza kwa namna mbalimbali, akamsomesha kwa uchungu, huwezi jua alipata wapi fedha. Pengine hata aliuza uchi wake ili amsomeshe yule mtoto. Leo unamteka kirahisi tu, unamchukua. Si kitu rahisi kiasi hicho. Haitatokea. Nataka niwahakikishie, wala si jambo rahisi kiasi hicho. Atarudi Mungu tena. Kama kuna sehemu tulikosea, atarudi. Nataka niwaambie. Yani kumchukua mtu ukamteka, ukamua. Kwanza mwanaume ukamgeuza, ukamfanya kama mwanamke, mwanaume. Ndugu zangu, ngoja narudisha nyuma kwenye kipindi kidogo tu. Nisameni kama nitakuwa naongea sana. Ngoja niwaambie jambo moja. Wakati Mungu alipo wakati Sodoma na Gomora, wakati wanalia, wakati wanabakwa, wanafanya hizi sherehe mle ndani, wasipale Sodoma na Gomora, Ibrahimu alikuwa anasikia ile jambo. Wakati Ibrahimu alikuwa ndugu yake anaitwa Lutu. Lutu alikuwa kule Sodoma na Gomora. Malaika walipokuja walikuwa watatu. Wakaenda nyumbani kwa Ibrahimu. Biblia inasema Ibrahimu akawapokea, akawalisha ndama, akawapa unga. Angalia Mungu anachokifanya pale. Siku ile ile Mungu anashuka kwa lile swala la Sodoma na Gomora, ndio siku hiyo hiyo Mungu anamwambia Ibrahimu, nyakati kama hizi Sara atapata mtoto. Sara akacheka kwa dharau akiwa kule ndani. Hali akijua kwamba Mungu alikuwa aone, akamwambia Sara, mbona umecheka? Akamwambia sijacheka bwana. Akamwambia umecheka. Lakini Sara alicheka kwenye moyo wake. Hakujua kwamba Mungu anamemuona. Angalia Mungu alivyo anatisha. Ibrahimu wakati ameshakula pale anamaliza sasa anawasindikiza. Angalia hapo, anawasindikiza sasa. Mungu anajiuliza, je, nimfiche mtumishi wangu Ibrahimu jambo hili? Angalia nani malaika anamwambiaje? Usimfiche, anamwambia Ibrahimu, nakwenda kuangalia kilio cha wana wa Sodoma na Gomora. Je, ni sawa sawa? Machozi yao ni sawa sawa na kilio chao? Angalia Mungu anachokisema. Lakini namwambia nakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Maana kule hizi habari za ufiraji na ubakaji zilishaendelea. Mungu alishazisikia, anakwenda kule. Angalia Mungu anachomwambia sasa. Angalia Ibrahimu anachomwambia. Kwa sababu Ibrahimu anajua kule kuna ndugu yake anaitwa Lutu. Lakini anamwambia Mungu anamwambia Ibrahimu, Bwana, ukikuta kule watakatifu wako wawili, utaangamiza watakatifu pamoja na waovu? Angalia Mungu anamwambia la hasha, hapana, sitaangamiza. Ibrahimu anamwambia tena, je, ukikuta wako 100 sitaangamiza. Ukikuta wako 50 sitaangamiza. Biblia inasema Ibrahimu akaendelea kushikana na Bwana. Shija lazima mic kaka. Anatotoa kwenye mada kweli, lakini anyway Mungu atatusaidia. Zima mic ndugu. Ibrahimu akaendelea kushikana naye. Biblia inasema Ibrahimu naye akaendelea kushindana na Bwana, akamwambia Bwana, ukikuta wako 20, akamwambia Mungu nitairehemu dunia. Akamwambia basi sawa. Alipoenda kule akakutana na kina Lutu ni wakamilifu mbele zake. Alichokifanya nini? Akakuta wanalia, watoto wanabakwa wa kiume. Angalia, nataka nasema nini? Nataka uangalie jambo la mwanaume kugeuza kwa shoga. Jinsi picha yake Mungu anavyolichukulia. Kwa nini Mungu akatoka toka kwenye enzi yake akashuka hapa chini? Akaja kulikemea swala. Nataka niwahakikishie ndugu zanguni, jambo hili halikubaliki. Na sisi tunatoka kukemea hayo mambo. Mungu yuko pamoja na sisi. Tunafanya kazi ambayo Mungu mwenyewe alishaifanya Sodoma na Gomora. Aliacha enzi yake, akaacha fahari yake, akaacha malaika wanaomsifu na kuabudu siku zote, akaacha kiti cha enzi, akashuka kwa ajili ya mwanadamu akomboe. Angalia jinsi Mungu alivyochukizwa na hilo jambo. Akaangamiza Sodoma na Gomora kwa kiberiti cha nini? Cha mbinguni. Leo huyu mama anawakamata akina Humphrey Polepole, anawakamata akina Soka, anawakamata akina Mdude kwa lengo tu la kumkosoa. Yule Mkenya amekuja mwanaharakati, amekuja tu kusapoti Lissu kukamatwa, mwanadamu mwenzake, mwanaharakati mwenzake. Amekamatwa na askari wake, amebakwa, kaenda kule nyumbani kwao. Tena wameenda wamemtupa. Angalieni ya mambo yanayofanyika kwenye ardhi ya Tanzania. Tutamwambia nini Mungu sisi? Tutamwambia nini Mungu sisi? Utamwambia nini Mungu akurudie? Kama watu wako wanaweza wakafanya jambo hilo na ukanyamaza kimya. Anabakwa mwanaume. Sisi Wakristo tunajua kabisa Mungu anachokisema. Nitasimama ndani, nitasimama, nitashuka kwa mwanaume na mwanaume atashuka kwa mwanamke. Angalieni jambo hilo.
Angalieni jambo hilo, shetani anavyogeuza haya mambo. Mwanaume aonekane kama mwanamke ili kumtukanisha Mungu. Ndio kitabu cha Ufunuo kinasema hivi, akainua kinywa chake amtukane Mungu. Utamtukana Mungu hali ukijua kwamba unaishi kwa pumzi yake? Mwanadamu ni nini wewe? Siku zako zinahesabika. Ni 80, ni 70, kama una nguvu ni 80. Tena kama una nguvu. Una nguvu 70 umeondoka. Kama una nguvu. Anasema hilo jambo analizungumzia huyu nani? Anazungumzia Daudi. Baada ya kuona safari zote na miaka yake imeenda, anamwambia Mungu, kama una nguvu ni 80. Lakini watu wanaishi mpaka 500. Ni neema hiyo ya Mungu. Ndugu zanguni, tunapotoka tunasupport, tunatoa vitu vingi. Yaani unakomesha ufiraji, unakomesha ubakaji. Angalia mtu ameenda na mke wake hospitalini, anaambiwa kaa hapo nje tumpime mke wako. Mtu anaingia na mke wako ndani, ni daktari, ukiamini kwenye imani yako kwamba ni daktari, ni mke wangu, daktari anamwangalia anampima. Anabakwa mke wako ndani, wewe uko nje. Angalia jambo hili, hamjasikia? Hamjasikia? Kama limesikia, kama masikio yako yamesikia jambo hili kwenye nchi hii, basi masikio yako yawashe. Hakuna kitakacho kufanya ukae ndani. Hakuna kitakacho kufanya ukae ndani, ndugu zangu. Ukitoka nje ni neema. Huenda maisha yako yakaenda kuongezwa kutoka siku hii. Huenda kwenye kutoka kwako ikawa ndo mwanzo wa kufunguka kwenye maisha yako. Huenda kutoka kwako ni huenda hata mwaka huu utapoteza maisha. Usifikishe mwakani. Lakini kutoka kwako Mungu akakurudia tena. Akakurudia. Mimi nawaambia tusisikilize wajinga wajinga wanaosema hamna kutoka, tuendelee kuteseka. Na mimi nawaambia kinywa cha neema kitanena neema. Sisi sio wakamilifu, sisi ni wanadhambi, tuna dhambi sana. Lakini kitendo cha kumkumbuka Mungu, nataka niwahakikishie jambo hili tunakwenda kushinda. Mimi nisiwachoshe, lakini kila mtu azungumze mawazo yake hapa, lakini tusimwache Mungu nyuma. Unatoka ndani kwako, hata kama umelala nje kwenye daraja wapi, popote pale ulipo. Sasa hapo ulipoweka kichwa chako, mwambie Mungu, natoka. Nifunike kama kuku atamiavyo vifaranga vyake. Nizungushie uzio wa moto. Hata wale askari watakaponiona wanione kwa utisho wa hali ya juu. Hata wakitaka kushuti, wageuze mioyo yao, maana wewe Mungu ndio unaweza kugeuza mioyo yao. Weka roho ya utisho, mwambie Mungu, maana yake Biblia inasema hivi, popote mtakaposimama nimewapa mahali hapo. Yaani utakapo pale pale UN, ifunge UN pale, funga ile jengo. Sijui kama si mlikuwa mnaomba, lakini nawaambia sijui kama mtakuwa mmeomba ipasavyo, lakini Mungu naamini kwamba atawaongoza. Zungushia uzio wa moto pale UN, zungushia uzio wa moto pale Ikulu, zungushia uzio wa moto pale bandarini. Hizo barabara tutakazotumia, zungushia uzio wa moto, weka roho ya utisho, ondoa roho ya mauti, tembea humo ndani, zunguka katika Mungu. Yaani zile roho zivute kwenye ulimwengu wa kiroho. Dar es Salaam mnaijua. Ichukue katika ulimwengu wa kiroho. Maana yake kila jambo huanza katika ulimwengu wa kiroho. Hata mtu akijenga nyumba anaanza katika ulimwengu wa kiroho. Nasi tunaanza kupindua kitu cha Mama Samia kwenye ulimwengu wa kiroho. Tunakipindua kabla hatujakikuta kwenye uhalisia wa nyama. Anzieni kupindua, maana yake neno ni roho. Na ndio maana Biblia inasema hivi, isipo siku zaja mtamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio umenipata? Mtamuita Mungu katika roho na kweli. Wala tutapiga kelele kama vichaa huko barabarani. Hapana. Utakaa chumbani kwako utamuita Mungu na Mungu atasikia. Sio lazima upige kelele. Bwana Mungu nasema hivi, hapana. Bila sema msiombe kama wapumbavu. Lakini Mungu anasikia katika maarifa na katika nia. Nataka niwahakikishie. Kaeni kwenye hilo njia. Ombeni kabla mjatoka. Mwite Mungu, mwambie Mungu na amsha mafuriko ya vijana. Ita vijana katika Mungu wa kiroho, mwambie Mungu geuza Tanzania na geuza miguu juu, kichwa chini miguu juu. Weka mapinduzi ya juu. Mwite Mungu, mwambie Mungu kwa moto wako ita watu. Mungu atashusha watu. Nakwambia, nataka nikwambie mpaka vilema mtawakuta barabarani. Nataka niwahakikishie. Mimi nawaambia ni halisi na neno hili ni roho na litakwenda kukua. Pale UN zungusha uzio wa moto. Mtu asiguse geti la mtu. Tutafanya maandamano ya amani na tutageuza hii nchi, tutakuwa katika usalama wa hali ya juu. Tutafanya maandamano yetu kwa amani, wala hakuna mtu atakayekanyagwa, wala hakuna mtu atakayesumbuliwa barabarani, wala hakuna mtu atakayeona njaa. Tutashinda vizuri. Nataka niwahakikishie, watu walikaa miaka 300 pale jangwani kwa kinara cha nyoka. Tena Mungu akamwambia fanyeni kinara cha nyoka mkipandishe juu sana. Naye atakayekuwa anaumwa na nyoka atazama kile kinara. Waliokuwa waabudu Mungu walikuwa wanang'atwa na nyoka, hata macho yao kuinua shingo yao juu hivi kumuita Mungu, kutazama kile kinara cha nyoka Mungu alichowawekea, walikuwa hawatazami. Lakini kwa nini Mungu aliwawekea kinara cha nyoka? Aliwawekea kinara cha nyoka kwa sababu gani? Kwa sababu wakumbuke kwamba kuna chenye uwezo zaidi yake, Mungu. Kwani Mungu alishindwa kuzuia wale nyoka akawaua? Mungu alishindwa kuweka nguvu yake pale wale nyoka siwepo? Lakini wale nyoka waliwepo pale kwa sababu waking'atwa na nyoka watambue Mungu alituwekea kinara pale juu cha nyoka. Waangalie pale wajue kwamba hii ni nguvu ya Mungu, wapone. Lengo ni nini? Kujua kwamba kuna neno Mungu. Tanzania tumemsahau Mungu, tumrudie Mungu. Maneno ya ufiraji na nini yametufanya tunamsahau Mungu. Turudi tumrudie Mungu. CCM hatuitaki tena. Imeingia maagano. So hichi chama kila kikishika hichi chama ni kumwaga damu. Kila kikishika hichi chama kumwaga damu. Mkapa Dodoma ile nani tena Dodoma.
Kiongozi akija, sijui treni imekwaje, damu, mabodaboda amepaswa vijana. Ndugu zanguni, jambo dogo tu, rehema, kumwita Mungu. Mwambie Mungu, tumejua kwamba tumekosea hapa na hapa na hapa, turudie. Atarudi. Mungu ni mwingi wa rehema. Anasema mimi sishindani na mwanadamu, maana mwanadamu ni nyama, mimi ni roho. Yeye ni moto ulao, na yeye ni moto ulao kweli.